Katika sehemu ya kwanza tulishughulika na fundisho la Loyola.
One, what we dealt with was the exercises of Loyola. And we saw how the spiritual exercises of Loyola are being applied in the world today in many forms and many guises, and that they are a counterfeit to faith.
Tuliona jinsi ambavyo mazoezi ya kiroho ya Loyola yanafanya kazi katika dunia ya leo kwa mifumo mbalimbali na njia nyingi sana, na kwamba hayo ni bandia ya imani.
Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Imani ni uhakika wa mambo yajayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Faith is something that you grasp because it says so.
Imani ni kitu unachokipata kwa sababu kipo hivyo.
The word says so, therefore it is.
Neno linasema hivyo, kwa hiyo iko hivyo.
Faith is total trust.
Imani ni kutumaini kwa jumla.
The spiritual exercises are hands-on.
Mazoezi ya kiroho ni mambo ya kuonekana.
You experience, you have a feeling, you have meeting with whatever it is you are imagining until it becomes real.
Unapata uzoefu, unapata hisia, unafanya kikao na chochote unachokiona katika fikra mpaka kiwe katika uhalisia.
So it is the counterfeit to faith.
Kwa hiyo ni bandia ya imani.
Now, unfortunately, this has crept in every aspect of Christianity.
Sasa kwa bahati mbaya hii imeingia katika kila nyanja ya Ukristo.
And it is a very delicate subject because everything we're going to speak of is in vogue today.
Na ni somo nyeti sana kwa sababu kila kitu tunachoenda kuongea kipo kwa wingi sana leo.
And because it is in vogue doesn't necessarily mean that it is from God.
Na kwa sababu kipo kwa wingi leo, hiyo haimaanishi kuwa lazima kiwe kimetoka kwa Mungu.
The Reformation rejected spiritual exercises as a means of finding your relationship with God.
Wanamatengenezo walikataa mazoezi ya kiroho kama njia ya kupata uhusiano wako na Mungu.
And Luther taught that the just shall walk by faith.
Na Luther alifundisha kuwa mwenye haki ataenenda kwa imani.
You walk by faith. Now, how are they putting spiritual exercises into practice?
Unatembea kwa imani. Sasa wanaweka mazoezi ya kiroho katika vitendo.
Ignatius Loyola said the first thing you have to do is imagine the play.
Ignatius Loyola alisema kitu cha kwanza unachopaswa kufanya ni kupata picha kichwani.
You must visualize it. It must become a reality.
Unatakiwa upate njozi na inapaswa ije katika uhalisia.
And then you must actually get to the point where you communicate on a one-to-one basis, and there are various rituals that you go through until you finally have this spiritual experience.
Kisha unapaswa kufikia katika hatua ambayo unawasiliana ana kwa ana. Kisha kuna matendo ya kiibada unayopaswa kuyapitia mpaka unapofikia huu uzoefu wa kiroho.
Now, the first mega churches to put it into practice were some of the very big evangelization churches that beamed it up throughout the world their television network.
Sasa makanisa makubwa ya kwanza kulifanya hili yalikuwa ni makanisa makubwa ya kiinjilisti ambayo yametapakaa karibu maeneo yote duniani na kwenye mitandao ya television.
Robert Schuller. Here is Paul Yonggi Cho, head of the world's largest church in South Korea, and he wrote a book, The Fourth Dimension.
Huyu ni Paulo Yonggi Cho, mkuu wa kanisa kubwa sana duniani la Korea Kusini, na aliandika kitabu kinachoitwa Ujazo wa Nne.
And Robert Schuller said the following in regard to visualization in the foreword to this book.
Na Robert Schuller alisema yafuatayo kufuatia njozi kwa maneno manne katika kitabu hiki.
He said, I discovered the reality of that dynamic dimension in prayer, fourth dimension.
Alisema, nimegundua uhalisia wa ujazo unaobadilika katika maombi. Ujazo wa nne katika maombi unakuja kupitia taswira.
Prayer that comes through visualizing. Don't try to understand it, just start to enjoy it.
Usijali hata kama hautaelewa, we furahia tu.
It's true, it works, I tried it.
Ni kweli inafanya kazi, nimeijaribu.
Now, visualization is one of the first method, if you like, of the spiritual exercises of Loyola.
Sasa kutengeneza taswira ni njia ya kwanza kabisa ya kupata mazoezi ya kiroho ya Loyola, na ni muundo wa upumbazaji wa akili.
And it is a form of hypnosis. Psychologist Michael Yapko explains many times therapists aren't even aware that they're doing hypnosis.
Mwanasaikolojia Michael Yakpo anaeleza mara nyingi hata matibabu hawajui kama huwa wanapumbaza ufahamu.
They're doing what they call guided imagery, which is visualization, or guided meditation, which are all very mainstream hypnotic techniques.
Wanafanya ambacho wanakiita kuongoza picha kichwani, ambacho ni kuvuta taswira au kuongoza tafakari, ambazo ni njia kuu za mbinu za upumbazaji wa ufahamu.
If you need hypnosis to capture your loved one, then you're in big, big trouble.
Kama unahitaji kumpumbaza mtu ili akupende, basi uko katika tatizo kubwa zaidi.
If you can't do it with being yourself, you never get it.
Na kama huwezi kuifanya ukawa kama ulivyo, basi huwezi pia kuipata.
Here we have the inner experience explored, mystical experience registry.
Sasa hapa tuna rejista ya mzoefu wa mazoezi ya kiroho Carl Jung.
Carl Jung. Now we'll tie psychology, we'll tie spiritual meditation and visualization together with all of these techniques in order to experience a phenomenon.
Sasa atafunga saikolojia, atafunga tafakari ya kiroho na ujenzi wa taswira pamoja na mbinu zote hizi ili kuweza kupata tukio la huu uzoefu.
Now, Carl Jung had mystical experiences himself.
Sasa Carl Jung alikuwa na uzoefu wa ajabu yeye mwenyewe.
Swiss psychologist who made contributions to psychotherapy, Carl Jung cultivated the ability to have visions from deep imagination.
Mwanasaikolojia wa Uswisi ambaye alichangia katika tiba ya akili alipalilia uwezo wa kupata njozi kutoka katika taswira ya kina sana.
Some would label these explorations as mystical experiences, while others would say they are more akin to the sort of creative thinking artist.
Baadhi wangeweza kuziita taswira hizi kama uzoefu wa fumbo, wakati wengine wangesema kuwa zinafanana na ubunifu tu wa fikra za kisanii.
So there's a fine line here.
Kwa hiyo hii mistari hapa inasema nyongeza ya uzoefu huu kuna njozi saba za ghafla alipokuwa anapata nafuu ya ugonjwa wa moyo alipokuwa na karibu miaka 69.
In addition to these experiences, Jung had several spontaneous visions when he was recovering from a heart attack when he was about 69 years old. All of his visions are described in detail in his book, Memories, Dreams, and Reflections.
Njozi zake zote zinaelezwa kwa kina katika kitabu hiki, Kumbukumbu, Ndoto na Mrejesho.
And I want you to See how this happened and where he went.
Na nataka muone hii jinsi ilivyotokea na jinsi ilivyoenda.
I'm going to read one of them. This comes from the Mystical Experience Registry, Jung's recorded active imagination experience.
Naenda kuwasomea mojawapo. Hii inatoka katika uzoefu wa fumbo uliorekodiwa kutoka katika uzoefu wa Jung wa taswira ya kina.
Jung uses a visual technique that he has found helps him go deeper into active imagination.
Jung anatumia mbinu ya kuvuta taswira ambayo ameona inamsaidia na kwenda kwa kina katika tafakari ya taswira.
This technique is realistic visualization has descended a great distance.
Mbinu hii ni taswira yenye uhalisia inayoshuka kutoka mbali. Katika uzoefu huu anagundua kuwa ameshuka kiasi cha futi 1000, kwa hivyo unaenda chini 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 zaidi.
This experience, he figures that he has descended about 1,000. So you go down, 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 down. There he discovers a cosmic abyss.
Huko anagundua malimwengu ya kuzimu.
Next he sees something like a moon crater, and then he has the feeling that he's in the hands of the dead.
Kisha anaona kitu kama mwezi, na kisha anapata hisia kuwa yuko mikononi mwa maiti.
Near the steep slope of a rock, he catches sight of two people, one an old man and the other a beautiful young girl.
Karibu na maporomoko na kuona watu wawili, mmoja ni mzee na mwingine ni binti mdogo mrembo.
I want you to notice what he's seeing and what he's visualizing.
Nataka mzingatie anachokiona na anaona katika njozi.
He summons up his courage and approaches them.
Anakusanya nguvu na kuwasogelea.
He listens carefully to what they say. The old man turns out to be the biblical figure Elijah.
Anasikiliza kwa umakini wanachosema. Yule mzee anageuka kuwa katika umbo la Eliya wa Biblia,
And the girl, Salome.
na yule binti anakuwa Salome.
Now there's an odd couple.
Sasa hii ni ndoa kongwe.
That's an extremely odd couple.
Hii ni kongwe kweli kweli.
Elijah, who was translated without seeing death.
Eliya aliyechukuliwa mbinguni bila kuona kifo, Eliya mfano wa Eliya wa wakati wa mwisho.
Elijah, the type of the antitypical end-time Elijah.
Lakini Salome hapa ni mwingine tofauti kabisa.
Salome, a totally different type. She was the daughter of Herodias.
Alikuwa ni binti Herode. Kama mnakumbuka, huyu ndiye aliyecheza mbele ya mfalme na huyu ndiye aliyeomba kichwa cha Yohana Mbatizaji.
She's the one who danced before the king. She's the one who asked for the head of John the Baptist. That's an interesting typology.
Huu ni mfano wa kuvutia sana.
We'll deal with that in the next lecture.
Tutalijadili hili kwa kina katika somo lijalo.
So here is this odd couple, one for good and one for evil.
Kwa hiyo hapa kuna hii ndoa kongwe, moja kwa wema na moja kwa uovu.
And what does he imagine?
Ndoa ngeni kabisa hii, aliwaza.
What a strange couple, he muses. But Elijah tells Jung that he and Salome belong together for all eternity.
Lakini Eliya anamwambia Jung kwamba yeye na Salome wote wako pamoja milele zote.
What do we have here?
Hapa tuna nini sasa?
We have yin-yang.
Tuna yin yang.
We have the fusion, the cosmic fusion, pantheistic fusion of good and evil.
Tuna muunganiko mkubwa wa kuamini Mungu yuko katika kila kitu, muunganiko wa wema na uovu, na wote wako pamoja milele na milele.
And they belong together for all eternity. Along with the two is a third, a large black snake.
Sambamba na wawili hao kuna watatu, nyoka mkubwa mweusi.
He sticks close to Elijah and keeps his distance from Salome.
Jung yuko karibu na Eliya na mbali kidogo na Salome.
I would do that too, by the way.
Ningefanya hivyo pia.
You could lose your head in the process.
Unaweza kupoteza kichwa chako katika mchakato huu bila kujua tena.
You never know. Over time, Jung holds conversation with Elijah, who eventually changes into another figure, Philemon.
Baada ya muda, Jung anafanya mazungumzo na Eliya ambaye baadaye anabadilika katika umbo lingine.
Philemon teaches Jung about the nature of human consciousness.
Philemon anamfundisha Jung kuhusu asili ya ufahamu wa mwanadamu.
Jung begins to see how autonomous inner figures can act.
Jung anaanza kuona namna ambavyo mambo ya ndani yanafanya kazi.
It is the inner figure that seems to hold this knowledge, not Jung.
Ni maumbo ya ndani yanayoshikilia maarifa, sio wewe. Pia maumbo haya ya ndani yanabadilika.
Again, Jung's inner figure changes.
Wakati huu yamebadilika na kuchukua umbo la mtazamo wa roho za Kimisri, kumbukumbu za matoleo ya uvunaji zabibu, ndoto na tafakari.
This time it alters to take on the form of Egyptian notions of the spirit Ka. Vintage memories, dreams, reflections. Here is quote.
Hii ndiyo nukuu.
So here you have the full catastrophe.
Kwa hiyo hapa tuna janga kamili: wema, ubaya, sauti ya ndani na nafsi, roho ambayo hukaa ndani ya mtu au sanamu.
Good, evil, inner voices, and the soul spirit is Ka, which is part of the human makeup. Now let's go to St.
Sasa hebu twende chuo kikuu cha Mtakatifu Louis, shauku ya Ignatian, changamoto ya msalaba karne ya 21.
Louis University. Ignatian Passion, the challenge of the cross in the 21st century. Now we're talking Jesuits, straight up.
Sasa tunawaongelea majesuits moja kwa moja. Shauku ya Ignatian, Carl Jung na mazoezi ya kiroho ya Ignatian Loyola.
Ignatian Passion. Carl Jung and the Spiritual Exercises of Ignatius Loyola. Presenter Anthony T.
Mwasilishaji ni Anton T.
Moore, PhD, Special Assistant to the President, Georgetown University, Jesuit University.
Moore, mwenye shahada tatu, msaidizi wa rais wa chuo kikuu cha Georgetown, chuo cha Majesuiti.
Fascinating.
Inavutia sana.
What do a 20th century Swiss psychoanalyst and a 16th century Spanish mystic have to say to each other?
Je, matibabu ya kisaikolojia ya Uswisi karne ya 21 na waganga wa Kihispania wa karne ya 16 wana nini cha kuambizana?
Talking about Ignatius Loyola and Jungian psychology.
Hapa anaongelea Ignatius Loyola na saikolojia ya Jungian.
This workshop is based on the premise that Carl Jung offers a uniquely compatible psychological framework for understanding the dynamics of the spiritual exercises of Ignatius Loyola.
Kazi hii imejikita kwenye nguzo za mwanzo ambazo Carl Jung aliziweka zikipatana kipekee sana na mpango kazi wa kisaikolojia ili kuelewa fundisho la mazoezi ya kiroho ya Mtakatifu Ignatius Loyola.
Here we have a marriage.
Hapa tuna mapatano ya ndoa.
It will begin with an overview of the structure of the psyche according to Jung.
Itaanza na kupitia muundo wote wa kisaikolojia kulingana na Jung, mpango kazi wa Jung, kisha utatumika kwenye mazoezi ya kiroho.
The Jungian framework will then be applied to the spiritual exercises. Some of the themes covered will be the archetypical imaginary in Ignatius' account of his conversion experience at Loyola, discernment of the spirit's movement of the self towards wholeness.
Baadhi ya malengo yatakayofanyiwa kazi ni ubunifu wa taswira za kina za maelezo ya Ignatius juu ya uzoefu wake wa uongofu na utambuzi wa roho na harakati za kutoka mtu mmoja mmoja mpaka kwenda kwenye ujumla mzima.
The principle and foundation of the desire to authentic self, connection to unconscious psychic energy and hearing the call of the king, the practice of Jungian active imagination and Ignatian contemplation.
Kanuni na msingi wa shauku ya ubinafsi uliounganishwa na nguvu isiyojitambua ya kisaikolojia na kusikia wito wa mfalme. Mazoezi ya Jung na taswira ya kiroho ya Ignatius na tafakari yake.
This is
Hii ni ibada ya mizimu kwa asili yake.
to its very core. But this forms the basis of modern spirituality.
Lakini hii huunda muundo wa imani za kisasa.
Gone is the walk where you walk by faith and you trust the Lord because he said so.
Heri ni kuenenda unapoenenda kwa imani na unamwamini Bwana kwa sababu amesema hivyo. Ni heri pale ambapo una uhusiano na Yesu Kristo.
Gone is the faith where you have a relationship with Jesus Christ.
Leo wanasema kuwa unapaswa kupata uzoefu wa kuonekana na hisia za kushikika.
Now you have to experience it tangible feeling. So it's no longer faith.
Kwa hiyo sio imani tena.
It's no longer substance of hope or evidence of seen, because it becomes reality.
Sio tena kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana, kwa sababu inakuwa uhalisia. Hebu tuone namna ambavyo hii tafakari inafanya kazi nje ya kanisa.
Let's see how the same contemplation works outside of the church. According to Marianne, of course, Miracles is a self-study program, Oprah Winfrey website, of spiritual psychotherapy contained in three books.
Kulingana na Marianne, kozi inayohusu miujiza ni somo linalofundishwa. Hii ni tovuti ya Oprah Winfrey ya mambo ya saikolojia ya roho ambayo iko ndani ya vitabu vitatu.
It is not a religion, but rather a psychological mind training based on universal spiritual themes.
Sio dini bali ni mafunzo ya kisaikolojia ya akili yanayojikita kwenye malengo ya kiroho ya dunia.
So here you have the same type of approach completely outside of the spiritual realm.
Kwa hiyo hapa tuna mbinu ile ile ambayo ilitumiwa na Roma ya kiroho, na sasa tunatembea katika maana tofauti kabisa ya Roma hapa, na sasa inapatikana mpaka kwenye mambo ya dunia.
We're moving into a totally different realm, and it's being offered in the secular capacity. So let's have a look at how they do this.
Sasa hebu tuone wanavyolifanyia kazi hili.
Here is a discussion.
Hapa tuna mjadala, nguvu ya tafakari na Oprah na Cheryl Richardson, Oprah na kiongozi wa maisha.
Power of Meditation with Oprah and Cheryl Richardson, Oprah and Life Coach. Please note the terminology.
Tafadhali zingatia maneno haya.
The terminology is even the same.
Hata maneno haya yanafanana.
Coach Cheryl Richardson talk about the importance of meditation and explain how you can get started, centering upon yourself.
Kiongozi Cheryl Richardson aliongea kuhusu umuhimu wa tafakari na kuelezea namna unavyoweza kuanza kujitegemea mwenyewe.
Here we go. Cheryl.
Sasa twende pamoja. Cherry.
So don't worry if nothing miraculous happens in the next 5 minutes, as long as you spend 5 minutes of quiet time with yourself, just turning your vision inward, which is what closing your eyes allows you to do.
Kwa hiyo usijali endapo hakuna chochote kitakachotokea ndani ya dakika hizi 5, ili mradi umetumia dakika hizi 5 ukijadili mwenyewe. Kubadilisha njozi zilizoko ndani, ambapo unafumba tu macho na unaruhusu kufanya hivyo, unakuwa tayari umefanikiwa.
You've succeeded. You've accomplished something very, very important.
Unakuwa umekamilisha kitu kikubwa sana maishani, na kwa sababu ni kitu muhimu sana maishani mwako.
As a matter of fact, probably one of the most important things in your life. So I'm going to just do a 5-minute meditation, guided visualization.
Kwa hiyo unaenda kufanya tafakari ya dakika 5 inayoongozwa na njozi.
You getting the connection?
Unapata muunganiko, unaelewa kinachoendelea hapa.
You getting the dots together here? You might want to put things down on the floor around you, get comfortable, sit in a way that feels comfortable to you.
Unaweza kuweka vitu chini ya sakafu ili ujisikie vizuri, ukae katika hali nzuri. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kupumbaza akili.
That's the basis of the first step towards hypnosis. Oprah, just start there, and you will be surprised by the discipline that comes from doing it on a regular basis, how your life begins to unfold differently.
Oprah anasema, sasa anza na utashangazwa na yatakayokujia kadri unavyofanya hivi mara kwa mara, na maisha yako yataanza kubadilika kwa tofauti kabisa.
I call it centering upon myself.
Kujitegemea mwenyewe.
Huh.
Mambo ya kushangaza sana haya.
Fascinating stuff. All right. We find it in the secular world, the mega media, and millions of people are drinking it in the spiritual and non-spiritual.
Vema. Kwa hiyo hii iko katika dunia isiyo ya kidini. Vyombo vikubwa vya habari na mamilioni ya watu wamerevwa. Na katika dunia ya kiroho na dunia isiyo ya kiroho.
Let's go to another world, to the sports world.
Hebu twende kwenye dunia nyingine. Tunaenda kwenye ulimwengu wa michezo.
Here is the official webpage of the Olympics that has just taken place.
Hii ni tovuti rasmi ya Olympic ambayo imeanza Beijing mwaka 2008.
Beijing 2008 Olympics. One world, one dream.
Dunia moja, ndoto moja.
Isn't that interesting?
Je, hii haivutii?
So much to read between the lines.
Hapa kuna mengi ya kusoma kwa umakini.
One world, one dream.
Dunia moja, ndoto moja.
This is the mega movement to the one world.
Hii ni harakati kubwa sana kuelekea mawazo ya dunia moja.
Well, let's have a look. Black Pope Hans Kolvenbach, the Jesuit general.
Vyema, hebu tuangalie. Papa Mweusi Hans Kamba, kiongozi wa Majesuit, wanalipi la kusema katika nukuu hii?
What do they have to say on this quote? The Jesuits in sport. They're the ones in government.
Majesuit ndani ya michezo, wako katika serikali, wako katika wataalamu wa michezo.
They're the ones behind professional sports. The owner of the Pittsburgh Steelers in 2000 is a Knight of Malta.
Mmiliki wa timu ya mpira ya Pittsburgh Steelers na mmiliki wa mpira wa Lion mwaka 2000, wote hawa ni wamiliki wa kutoka chama hiki cha Malta.
The owner of the Detroit Lions in 2000 is a Knight of Malta. All the top owners of these ball clubs, for the most part, are Knights of Malta.
Wamiliki wote wakubwa wa timu za mpira, wengi wao sana ni viongozi wa chama hiki cha siri, na hiyo huwafanya watu kutazama ndani ya michezo hii wakati wao wako bize kutengeneza udhalimu.
People whoop up on this hoopla over games and sports while they're busy creating a tyranny. That's a quote from an author.
Na hii ni nukuu kutoka kwa mwandishi kwamba wanaumiliki ulimwengu wa michezo.
They do own the sports world. They are the masters of visualization.
Wao ndio mabingwa wa kubuni njozi.
That's where their spiritual exercises
Hapa ndipo uzoefu wao wa kiroho unapotokea.
and they're using it in sport. Visualization of sports psychology, you can check
Wanautumia katika michezo.
Njozi katika saikolojia ya michezo, unaweza kuiangalia ukipenda. Mafunzo ya kifikra katika michezo ya kukimbia, chochote ambacho akili inaweza kupokea na kuamini inaweza kukipata. Hiyo ndiyo nguvu ya fikra chanya. Je, huna ujasiri? Je, unahitaji hili na lile na mengine? Nitakuonyesha jinsi ya kufanya. Kipengele muhimu sana cha kutengeneza taswira. Njia hii ndiyo njia bora zaidi ambayo nimeona katika kukufanya uwe mwenye mafanikio kupitia ufahamu wenye nguvu. Ufunguo kwa michezo yote. Hili ni tendo moja rahisi la kila siku la kujitengenezea taswira ya kufanya vizuri kwa hatua yako ya juu. Wanasema hilo ni muhimu kuliko hata mafunzo. Unakaa chini, unajiachia na unakimbia akilini mwako na unashinda. Nguvu ya fikra chanya. Tatizo linakuja kama kila mmoja akianza kufikiria hivi, nani atashinda? Lakini ni fikra, usijali. Kwa hiyo hapa kuna ufahamu unaoenda katika taswira kubwa zaidi ambayo ni jibu katika kushinda matatizo mengine ya wanariadha na kufikia hatua nyingine ya mafanikio. Ndiyo sababu kubwa kwa nini taswira ya kila siku ni ya ufanisi mkubwa. Sasa unapata kumbukumbu na unaanza kuicheza masikioni mwako kwa sababu ni pumziko la moja kwa moja. Sikiliza maneno yao wenyewe. Kusikiliza kumbukumbu zako inakufanya ujikute unajisikia vizuri zaidi na mazingira bora kwa kupata taswira. Taswira hii hupata nguvu kila siku. Kumbukumbu hii inapaswa kubuniwa ili iwe na nguvu na ufanisi mkubwa kila siku. Inaweza kufanya kazi hata ukiwa usingizini. Sasa nilitaja uhusiano na Yesu Kristo, na Yesu analinganisha uhusiano huu na mke wako katika hali ya mume na mke. Kwa hiyo kama anataka uhusiano mzuri na mke wangu, nachukua mziki na kufumba macho na kuanza kusikiliza, kisha nakuwa katika maono. Hii inahuzunisha.
That's pathetic.
Hii inahuzunisha sana.
Let's take another one. Are you
Mwingine wa pili, je, wewe ni mwogeleaji mzuri kuliko matokeo yako yanavyoonyesha? Mafunzo ya kifikira kwa waogeleaji, na ni akina nani hawa? Ni wakufunzi chuo cha Craig Townsend katika nyanja ya upumbazaji wa akili wa kisaikolojia. Mbinu nyingi kama ile ya taswira akilini zinapaswa kuboreshwa na kuifanya iwafai waogeleaji, vinginevyo hazitafanya kazi kabisa. Na kwa hiyo viongozi wengi wa mafunzo haya duniani kote na wengine ni katika vyuo vya Marekani kwenye mipango yao ya mashindano ya kuogelea wanaitumia sana mbinu hii. Hapa kuna mwingine.
Get in the zone.
Ingia ndani ya eneo husika, ubaki hapo. Ni akina nani wanaowafundisha watu hawa? Hawa ni wanasaikolojia, wataalamu wa kuteka akili, waandishi, wakufunzi. Kisha wanampatia jina mwanasaikolojia na tabibu, masaa 24 ya uzoefu wa matibabu. Anawafundisha wachezaji wa gofu, tennis, mpira wa vikapu, warusha mishale na sahani na michezo yote ya miguu. Kila mmoja anakuja kwake kupata ujuzi.
This hoopla.
Nguvu ya kuwa na taswira kichwani. Hapa kuna mtu mwingine, mwandishi, na jina lake ni mwelimishaji mahiri wa mafunzo ya akili ili kufikia mafanikio ya juu zaidi, mwanasaikolojia ambaye amefanya kazi na wanariadha wa Olimpiki na timu za Canada na kadhalika na kadhalika. Kuna uhalisia upi kando ya utaalamu huu wa kupumbaza akili? Je, na kuacha au bado tunaenda pamoja katika haya? Nguvu ya kuwa na taswira kichwani imewasaidia mamilioni ya watu kufikia malengo yao. Kwa hiyo unahitaji taswira ili kufikia uhusiano wako katika hatua ya kiroho pia. Sasa twende katika kizazi kipya. Kizazi hiki kipya kwenye kituo cha utafiti wa Teosofika ambapo kuna dhana ya kufikiria majadiliano binafsi. Tunaenda wapi? Sasa unaweza kupiga taswira binafsi, kupiga taswira yetu wenyewe mpaka hatua ya kuwa Mungu. Kupitia taswira ambayo ni tabia ya Mungu katika nguvu ya mtazamo unaofanya kazi katika mawazo ya wanadamu. Wakati mtu anapopiga picha akilini mwake kuhusu shauku yake, basi inakamilishwa kwa nguvu kubwa iletayo katika uhalisia, ikaonekana, ikashikika kabisa. Mimi ni Mungu, naweza kulifanya. Ninao uwezo ndani yangu. Hii ni lugha ya nyoka. Dave Hunt anaandika katika Uvamizi wa Ushirikina, ushirikina umekuwa ukihusisha mbinu tatu kwa ajili ya kubadili na kutengeneza uhalisia: kufikiri, kuongea na kupiga taswira. Hakuna shaka kuwa mbinu hizi sio za kidini kabisa.
bali zinatumika katika nyanja zote za maisha ya mwanadamu.
It is used across a broad spectrum of human activity. Let's get back to Robert Schuller.
Hebu twende kwa Robert Schuller.
He says, you don't know what power you have within you.
Anasema, huifahamu nguvu iliyoko ndani yako.
You make the world into anything you choose.
Unaufanya ulimwengu kuwa vyovyote unavyochagua.
Yes, you can make the world into whatever you want it to be.
Ndivyo unaweza kuufanya ulimwengu uwe vile unavyotaka wewe.
Power of religion.
Hii ni dini ya nguvu.
True religion is magnifying Jesus, and he must become more and I must become less.
Dini ya kweli ni kumuinua Yesu. Yeye anapaswa kuzidi na mimi napaswa kupungua.
It is important to remember that meditation in any form is the harnessing by human means of God's divine laws.
Ni muhimu kukumbuka kuwa tafakari kwa aina zake zote, kuunganishwa kwa njia ya kibinadamu, tumewekewa nguvu nyingi na msukumo ambao bado hatujaufahamu vizuri.
We are endowed with a great many powers and forces that we do not yet fully understand. The most effective mantras employ the M sound.
Maneno ya marudio yenye ufanisi mkubwa ya herufi M unaweza kujisikia vizuri sana kwa kuyarudia rudia mimi niko, mimi niko, mimi niko, mimi niko mara nyingi zaidi.
You get to feel it by repeating I am, I am, I am, I am, I am, many times over. Is that blasphemy?
Je, haya sio makufuru?
To say that I am.
Kusema kuwa mimi niko?
Move into mighty moods of meditation, he says.
Kwenda kwenye hisia nzito za tafakari, anasema, kusanya nguvu zako kutoka katika vituo vitakatifu vya unyenyekevu, utulivu na ukimya.
Draw energy from the centers of sacred solitude, serenity, and silence. Sacred silence.
Utulivu mtakatifu.
Find yourself coming alive in the garden of prayer called meditation.
Unajikuta ukiwa katika uhai ndani ya bustani ya maombi itwayo tafakari.
That's your own little
Hilo ni eneo lako dogo la faragha.
Yes, the New Agers have grabbed hold of meditation.
Ndiyo kizazi kipya kimelishikilia hili suala la tafakari.
Hey, Christian, hear me. Let's not give up the glory of God-given gift of meditation and send it over to those outside of our faith.
Wakristo mnisikilize, tusije kuachia zawadi ya Mungu ya utukufu ya tafakari aliyotupatia kwa kuirudisha huko kwa wale wasioamini.
So now they're using this hypnotic tool, and any form of hypnosis is never from God.
Sasa wanatumia hii mbinu ya kuteka akili, na mjue aina yoyote ya mbinu hizi haitoki kwa Bwana.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu Bwana hajawahi kuunda mfumo kuwa akili moja ijisalimishe kwa akili nyingine katika chochote.
Because God has never designed that one mind should be subject to another in anything. You are a free agent, accountable to God and not to someone else.
Ninyi ni watu huru mnaowajibika kwa Mungu na sio kwa mtu mwingine.
True meditation is always word-based.
Tafakari ya kweli siku zote inajikita kwenye neno la Mungu.
Psalm 119, 148.
Zaburi 119:148. Macho yangu yalitangulia makesha ya usiku ili kuitafakari ahadi yako.
Mine eyes prevent the night watches, that I might meditate in thy word. Contemplate the word.
Kutafakari neno, sio vitu vingine na kudai ya kwamba vinaweza vikatokea.
Not visualize all kinds of things and then, let it happen. When I remember thee upon my bed and meditate on thee in the night watches, I will meditate also all thy works and talk about thy goodness.
Ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku, nitazitafakari pia kazi zako na kuongea kuhusu matendo yako.
That is living the word, believing the word, about the goodness of God.
Huko ndiko kuliishi neno, kuliamini neno na kuongea kuhusu wema wa Mungu.
The word meditate, the primitive root, to ponder, converse, commune, complain, declare, meditate, pray, speak, talk.
Neno kutafakari lina maana ya kufikiria, kulijadili neno hilo, kuwasiliana, kulalamika, kuazimia, kuomba, kuongea na kueleza yote.
So when the Bible uses this word, it says, talk to God.
Kwa hiyo Biblia inapotumia neno hili linasema ongea na Mungu kama rafiki yako.
He's your friend. Don't go, ooh.
Ongea naye, funguka.
Talk. Talk like with a friend.
Ni rafiki yako. Pastor Steve Mitchell, kanisa la mji wa Bustani ya Neema, alimnukuu Schuller akisema,
Pastor Steve Mitchell, Garden City Grace Brethren Church, quotes Schuller as saying, the secret of winning unchurched people into the church is really quite simple.
siri ya kuwaleta watu wasio washirika na kuwafanya kuwa washirika wa kanisa ni rahisi sana.
Find out what would impress the non-church in your community, then give it to them.
Tafuta vitu ambavyo vitawafurahisha hao wasio washirika, kisha wapatie.
Wow.
Wow. Chochote kinachowezekana kifanyike.
Whatever it takes. He took his cues from Norman Vincent Peale and began an approach to ministry that all but did away with expository preaching, something of God's word.
Aliyachukua kutoka kwa Norman Vincent na kuanza mbinu ya huduma kwamba njia zote atakazotumia za kuhubiri kwa kufafanua neno la Mungu zitalibadilisha hilo.
Let's replace that. And decided to address what he felt were people's psychological and emotional needs.
Na aliamua kuhutubia alichojisikia kuwa watu walikuwa na mahitaji na hisia za kisaikolojia.
Well, you don't have to go to church for that.
Huhitaji kwenda kanisani kwa sababu hiyo.
You can tune in to Oprah Winfrey TV.
Unaweza kumsikiliza Oprah Winfrey redioni au kwenye television.
You don't have to go to church.
Huhitajiki kwenda kanisani.
You can do that out there.
Unaweza kulifanyia hilo popote ulipo.
This approach shifted the focus from God to man and ultimately gave birth to a lot of what we see today in terms of pragmatic or do whatever works to get the folks in strategy, regardless of whether we see these methods in the Bible or not.
Mbinu hiyo ilihamisha lengo kutoka kwa Mungu kwenda kwa mwanadamu, na hatimaye ilizaa matunda mengi tunayoyaona leo katika dunia na kufanya lolote kuwapatia watu bila kujali kuwa mbinu hizo haziko ndani ya Biblia.
Right? We're getting a man-centered religion.
Hapa tuna dini ya mwanadamu sasa. Schuller alisema kuwa tatizo kubwa la kanisa ni kuwa kwa karne nyingi limekuwa na teolojia ya kumtegemea Mungu badala ya kumtegemea mwanadamu.
Schuller said blatantly the church's problem is that it had a God-centered theology for centuries when it needs a man-centered one. Self-esteem and new reformation.
Kujitambua na kufanya matengenezo mapya, ukurasa wa 150.
Page 150.
Kwa hiyo tunapaswa kutupilia mbali hizi dini zinazomtegemea Mungu kwenda kwenye dini zinazomtegemea mwanadamu.
So we have to get away from this God-centered religion to a man-centered religion. And my question is, where did that idea come Did he make it up?
Na swali langu ni hili, wazo hili lilitoka wapi? Alilipata wapi wazo hili?
Malachi Martin, Keys of This Blood, Roman Catholic pontifical professor.
Malaki Martin, Funguo za Damu Hii. Profesa wa Kanisa Katoliki, kwenye hitimisho la Vatican ya Pili, Papa Paulo wa Sita aliwaeleza maaskofu kwamba kanisa lao limeamua kumchagua mtu, kumtumikia mtu, kumsaidia kumjengea nyumba ya hapa duniani.
At the conclusion of Vatican II, Pope Paul VI told the bishops that their church had decided to opt for man and to serve man, to help him build his home on this earth.
Mtu mwenye mawazo na malengo yako, mtu mwenye matumaini yake na hofu zake, mtu ambaye katika magumu na masumbufu alikuwa kituo cha matakwa ya kanisa, na alisema Papa kwa maaskofu.
Man with his ideas and his aims, man in his hopes and fears, man in his difficulties and suffering. That was the centerpiece of the church's interest, said the pastor to his bishop. So where did he get the idea?
Kwa hiyo alilitoa wapi wazo hili?
He got it from his Roman Catholic mentor, the Pope.
Alilitoa kwa kiongozi wa kanisa Katoliki, Papa.
That's where he got it from.
Huko ndiko alikolitoa.
This is a new theology to get the whole world one big soup tank.
Hii ni teolojia mpya inayoifanya dunia nzima imezwe kwenye chombo kimoja kikubwa.
He writes, Robert Schuller says, self-esteem then pride in being a human being is the single greatest need facing the human race today.
Anaandika Robert Schuller anasema, kujitambua au fahari ya mtu ni hitaji muhimu linalo kabili kizazi cha leo.
I strongly suggest that self-love is the ultimate will of man.
Napendekeza kwa nguvu zote kuwa kujipenda ndiyo shauku ya juu zaidi ya mwanadamu.
Good grief.
Hatari hii.
That what you really need more than anything else in the world is the awareness that you are a worthy person.
Kwamba kitu unachokihitaji hasa kuliko kingine duniani ni kujitambua kuwa wewe ni mtu wa thamani, mwenye fahari.
Do not fear pride. The easiest job God has is to humble us.
Kazi rahisi ya Mungu ni kutunyenyekeza, na kazi nzuri zaidi ni kufanya tuamini kuwa kila saa, kila siku sisi ni wakubwa kama wana na binti wa sayari hii.
God almost impossible task is to keep us believing every hour, every day, how great we are as his sons and daughters on the planet. He'll have to change the hymn.
Atapaswa kubadili wimbo kabisa.
We'll have to sing from now on, how great we are, how great we are.
Tunapaswa kuimba kuanzia sasa, sisi ni watu wakubwa sana, sisi ni watu wakubwa sana.
Terrible.
Je, hii si hatari?
What does Timothy say? 2 Timothy.
Timotheo anasema nini? Timotheo wa pili.
This know also that in the last days perilous times shall come, for men shall be lovers of their own.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
You know the verse. I you.
Mnaijua aya hii vizuri, sina haja ya kuisoma yote kwenu.
Self-love is something which the Bible condemns.
Kujipenda mwenyewe ni kitu ambacho Biblia inakihukumu.
The whole aim of Christianity is emptying yourself and pouring yourself out for others, not centering on self and imagining your great I am experience.
Lengo zima la Ukristo ni kuondoa ubinafsi na kujitoa kwa ajili ya wengine, sio kujitumainia na kujiona kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine na uzoefu wa mimi ndiye. Hii itatokea ukishamshika Kristo, utabadilika mpaka utakapoanza kuichukia fahari yako mwenyewe ya awali, ubatili wako wa awali na kujiamini kwako kwa awali.
The author writes, by beholding Christ, you will become changed until you will hate your former pride, your former vanity, self-esteem. Here we have two opposing gospels.
Hapa tuna injili mbili zinazopingana: haki yako mwenyewe na kutokuamini, na mwingine aliyeweka pembeni hali ya kutostahili na kujishusha kwa unyenyekevu na upole, ukimwamini Mungu.
Your self-righteousness and unbelief will cast these sins aside as worthless burdens and will walk humbly, meekly, trustfully before God. You will practice love, patience, gentleness, goodness, mercy, and every grace that dwells in the child of God, and will at last find a place amongst the sanctified of God.
Utaanza kuonesha upendo, uvumilivu, wema, huruma, rehema na kila neema ikaayo ndani ya mtoto wa Mungu, na kisha utapata nafasi miongoni mwa watakatifu wa Mungu.
The two religions are diametrically opposed.
Dini mbili hizi zinazopishana kila moja kwa nyingine, mtazamo wa kibiblia na mtazamo wa kisasa.
Biblical view and the modern. It is through this avenue self-esteem and self-sufficiency that Satan will seek to ensnare the people of God.
Ni kupitia mtazamo huu wa kujiamini na mtazamo wa kujitosheleza ndipo shetani atatafuta kujipenyeza na kuwateka watu wa Mungu.
Wow, I think this person you wrote about 100 years ago.
Wow, nafikiri huyu mtu ambaye tumesoma habari zake ni miaka 120 iliyopita.
Through this avenue of self-esteem that God's people will be ensnared.
Ni kupitia mtazamo huu wa kujiamini ndipo watu wa Mungu watanaswa.
We will move from the lowly image
Tutatoka katika picha ya kutoweza mpaka ile picha ya kujiwezesha wenyewe.
image of power.
Ni wapi ambapo Schuller anasimama na Roma?
Where does Schuller stand with Rome? Schuller has sympathized with Catholicism in the past.
Schuller amefanya mapatano na Ukatoliki tangu mwaka 1972 alipomwalika Askofu Fulton Sheen.
1972, invited Catholic Bishop Fulton Sheen. That man had some interesting things to say about end-time events.
Mtu huyu alikuwa na mambo ya kuvutia kuhusu matukio wakati wa mwisho.
Wow, fascinating.
Wow, inavutia.
And he said, we're right on the button.
Na anasema tuko katika ukingo wa pande mbili zinazopingana.
Those two sided and oppose each other. To his pulpit and joined with Catholic bishops at their mass,
Kwa waumini wake na kuungana na maaskofu wa Katoliki kwenye misa yao, kipindi chao cha mwaka.
the annual Mary Hour. There is that experience.
Kwa hiyo huu ndio ule uzoefu.
Schuller said it's time for Protestants to go to the shepherd, to the Pope, and say, what do we have to do to come home?
Schuller alisema ni wakati wa Protestanti kwenda kwa mchungaji, kwa Papa, na kusema tunapaswa kufanya nini kurudi nyumbani.
Schuller was planning for the building of his Crystal Cathedral. He made a special trip to Rome to ask for the Pope's blessing.
Schuller alipokuwa anapanga kujenga kanisa lake kubwa, alifanya ziara maalum Roma kuomba mibaraka ya Papa.
So if he gets his blessings there, why not his theology as well?
Kwa hiyo kama akipata baraka zake, kwa nini pia isiwe kwa teolojia yake?
He's got Vatican II theology, and who were the champions of Vatican II theology?
Amepata teolojia ya Vatican ya pili. Na nani mwanzilishi wa teolojia hii?
Jesuits.
Ni Majesuits.
In 1985, the Polish National Catholic Evangelization Association and Tyndale House Publishers jointly published What Christians Can Learn from One Another About Evangelizing Adults, which contained a chapter by Billy Graham.
Na mnamo mwaka 1985 Baraza la Taifa la Poland la Uinjilisti na Nyumba ya Tendo ya Uchapishaji viliungana kuchapisha namna Wakristo wanavyoweza kujifunza juu ya kufanya uinjilisti wa watu wazima, ambamo imo sura ya Billy Graham humo, na kitabu kilifanya ushirikiano mkubwa kati ya Waprotestanti na Wakatoliki, na huo ukaitwa ya kwamba ni uinjilisti.
The book called for greater cooperation between Protestants and Catholics, so-called evangelism. And there were articles by Cardinal Bernardin, Robert Schuller, Bob Bright, and all the others.
Na kulikuwa na makala nyingi za Kardinali Bernardin, Robert Schuller, Bob na wengine wengi unawajua.
This is how it works.
Hivi ndivyo inavyofanya kazi.
And then he makes this mega statement.
Na kisha akaweka kauli hii kubwa sana, naipenda, inavutia.
I like this. I'm dreaming of all possible
Ninaota ndoto kubwa, ndoto isiyowezekana kwamba waumini wenye fikra chanya katika Mungu watainuka juu ya udanganyifu kwamba dini yetu imemezwa na dunia na kwamba viongozi wa imani kubwa watainuka juu ya upotofu wa mafundisho, kuchagua kuacha kukazana na migogoro bali kuondoa mafundisho yanayotugawa, kufanya kazi pamoja kuleta amani na ustawi na tumaini kubwa kwa dunia.
And hope to the world. You take away
Unaondoa mafundisho, unabakiwa na liturujia.
you're left with No doctrine,
Sasa fundisho hakuna, kuna liturujia.
no doctrine,
Hakuna fundisho, hakuna kanuni, hakuna njia ya Kristo.
no roadmap. Replace it with a roadmap.
Badilisha njia, weka ya ubinafsi. Hii ndiyo teolojia ya sasa.
All right. Groundwork.
Vema, kazi hii imechukuliwa kwa hatua ya juu sana.
Take it to the next
Willow Creek anazalisha watoto wote, yeye na Bill Hybels na Saddleback, wote hawa walipokea mafundisho yao kutoka kwa Schuller.
and the Saddleback Shuler. And where are we going?
Na tunapoenda pamoja na haya mazoezi ya kiroho ambako haya makanisa makubwa yanaanza sasa, na tumeenda mbali katika mkumbo mkubwa wa kihistoria.
Buzzwords.
Hebu tuangalie kidogo hawa, kuelewa maneno haya mapya.
This is the visualization.
Hii ni mbinu ya kufanya taswira. Hili ni neno kutoka kwa Willow Creek: taswira, muundo, kufundisha na kuelekeza mwelekeo wa kiroho.
Mentoring, We spoke about that.
Na hili tuliliongelea usiku uliopita.
Consensus, seismic
Muungano wa makanisa, kuhamia katika jamii ya kiroho, kubadili uso wa kiibada, kugeuza na hali kabisa ya mwonekano wote wa awali. Unapoyasikia maneno haya, kimbia.
They teach at Willow Creek.
Wanafundisha nini Willow Creek?
Promoter Kerry Wyatt positively
Tafakari, hamasisha. Kent anaandika kuwa kuhamasisha mambo chanya katika jamii ndiyo muhimu sana. Inavutia.
Ignatius
Ignatius Loyola alisema nini katika mazoezi ya kiroho?
Praise much
Zisifie sana taasisi za kidini. Hapa tunarudi tena katika kipindi cha nyuma cha ufalme.
Luther wrote that
Martin Luther aliandika makala kwamba huo ni uovu ambao haujapata kutokea juu ya uso wa dunia.
the worst evil.
Uovu mkuu.
King Henry VIII
Wakati Mfalme Henry wa nane, ambaye hakuwa mtu msafi mwenyewe, alisema safisha uchafu huu, waligundua kuwa katika mfumo wa kifalme hakukuwa kunafaa. Mfumo wa uovu. Vema, hebu tuendelee. Inavutia, kanisa la jamii ya kifalme linaibuka na kugundua matengenezo mapya ya kiroho. Yote haya ni maneno yasiyo na maana. Kenta anapambanua ya kwamba kuna sehemu ya uhamisho huu wa siri na anakiri uhusiano wa Katoliki katika mazoezi ya tafakari ya kiroho ambayo yanaweza kutuleta katika umoja. Padri wa kanisa Katoliki Richard Rohr, tunahitaji kujua tunayeshughulika naye. Richard Rohr ambaye yuko kambi moja na mtu kama Mathayo Fox anayeongea kuhusu kuja kwa janga la dunia, ambaye yuko kambi moja na Teilhard Chardin ambaye naye huyu ni Jesuiti. Wote hawa wako pamoja. Kisha haoni shida kabisa na mapadri wa Kijesuiti Paul Martineau anayesema Mungu wako ni mkubwa kiasi gani. Hii ni Willow Creek.
Let's have a look at these people.
Hebu tuwatazame watu hawa. Wewe ni nani? Richard Rohr, wewe ni nani? Vema, hii inatoka katika tovuti ya Katoliki. Huyu ni padri wa kanisa Katoliki, hata hivyo, wakicheza mziki Baba Mama wa Mungu kwenye misa huko Los Angeles kwenye mkutano wa elimu.
Richard Rohr
Jukumu la kubadilisha baadhi ya maombi ya liturujia ya Ekaristi. Akiwa anafungua mkutano, aliomba Baba Mama wa Mungu mbele ya nyumba yako ya utakaso na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kufuatia sherehe hiyo takatifu, Roho alisema kwamba damu ya Kristo itamiminwa kwa ajili yenu wote, kwa hiyo mtafahamu kuwa dhambi zenu zimesamehewa. Katika maombi kwa waliokufa, alirejelea ujumbe hasa kwa wapendwa wenu waliokufa ambao tayari wako kwa Bwana.
Here we have Roman Catholic
Hapa tuna fundisho la kanisa Katoliki, mafundisho ya Majesuiti wa Katoliki kwa watu wanaoongoza masuala ya kiroho ya Willow Creek.
And then
Wao ni taasisi ya kutuma maelfu ya watu kwa ajili ya kuwapa elimu na mafunzo ili waweze kutoa maelekezo ya kiroho kwa kanisa.
direction.
Within the church. And we're all over the world.
Na wote wako dunia nzima.
These spiritual directors are popping up to train people in all the churches of the world as to how to obey your spiritual director.
Hawa waongozaji wa kiroho wanaendelea kufundisha watu katika makanisa yote duniani namna ya kumtii kiongozi wa kiroho. Unapaswa kuwa kama mzoga usiyeweza kujua chochote.
Like a corpse. Rohr prefaced the Our Father by saying, and now knowing we are more than we are many, though we come from different places and races, we all share the same Father, Mother, God.
Roho anamwelezea Baba yetu kwa kusema, na sasa hali tukijua kuwa sisi ni mmoja zaidi ya wengi, japo tunatoka mataifa tofauti tofauti na maeneo tofauti, wote tunaye baba mama wa Mungu mmoja.
Excuse me, I don't have a Father, Mother, God, so I don't know who you're sharing yours with, definitely not with me.
Tafadhali, sina baba mama wa Mungu, kwa hiyo simjui mnayemshiriki ninyi, lakini mimi simo kabisa.
Here is their magazine, Willow Creek Magazine, 2007, Rediscovering Spiritual Formation from Monastic Communities to the Emergent Church.
Hili ni gazeti lao Willow Creek la 2007, kugundua upya matengenezo ya kiroho kutoka kwenye jamii ya kifalme na kubadilika kuwa kanisa linaloinuka, muundo wa kiroho, na anaendelea kwamba ni kuhamisha na kubadilisha kizazi chote kipya cha Wakristo.
Spiritual formation continues to shift and change a whole new generation. So suddenly we must all be changed.
Kwa hiyo kwa ghafla wote lazima tubadilishwe na lazima tupitie uzoefu wa muundo wa kiroho.
And we must experience the spiritual formation. 30 years ago, most evangelicals had never even heard the term spiritual formation.
Miaka 30 iliyopita wainjilisti wengi hata hawakusikia misamiati ya namna hii kwamba muundo wa kiroho leo ndio somo kubwa zaidi katika mikutano ya Kikristo na makongamano.
Today it is the subject of Christian conference, retreats, even the emphasis in countless seminars programs.
Hata misisitizo katika semina mbalimbali.
Scot McKnight, New Testament scholar, author, professor of religious studies in North Park University, says even the acceptance of the term spiritual formation represents thinking, especially amongst
McKnight, mwanazuoni wa Agano Jipya, mwandishi na profesa wa masomo ya dini katika chuo kikuu cha North Park, anasema hata ukubali wao wa msamiati muundo wa kiroho huwakilisha fikra za kuhama, hasa miongoni mwa wainjilisti.
Richard Foster's 1978 bestseller, Celebration of Discipline.
Richard Foster mnamo mwaka 1978 katika sherehe ya nidhamu.
Who are these people?
Watu hawa ni akina nani hasa?
These people are people who believe in this cosmic Christ who will come, this new age entity that will finally fuse everyone into one unrecognizable blob.
Hawa ni watu wanaoamini katika huyu Kristo wa malimwengu ambaye atakuja na kukiunganisha hiki kizazi kipya pamoja.
And then he talks about how we do this.
Kisha anaongea kuhusu namna ya kulifanya hili, na tunatambulisha uinjilisti mpya katika nidhamu ya kiroho.
We reintroduce the evangelicals to classical spiritual discipline. Please note the words.
Tafadhali zingatia hayo maneno, kuutambulisha upya katika nidhamu ya kiroho.
Reintroduce classical spiritual discipline. What are they?
Ni zipi hizo?
Solitude.
Uaminifu.
Who spent their time in solitude?
Na nani anayetumia muda wake katika uaminifu?
Monks. They went and sat in a cell, and there they had to perform their spiritual exercises.
Watawa walienda na kukaa katika seli, kisha wakaanza kufanyia kazi mazoezi ya kiroho, ukimya, kufunga, mbinu ya kutafakari maandiko na maombi, na anapaswa kutafakari sana, kisha kuwa na taswira mawazoni.
Silence, fasting, a more contemplative approach to scripture and prayer. And now I have to contemplate the process, visualizing. Who practiced that, by the way, and who taught?
Nani alilifanya hilo? Ignatius Loyola.
Ignatius Loyola. This is a Jesuit strategy to replace faith with this material.
Huyu ni ambaye ameweka mkakati huu wa kijesuiti ili kubadilisha imani kwa kutumia vitu kama hivi.
Such spiritual disciplines has been part of the Catholic tradition.
Nidhamu za kiroho zimekuwa ni sehemu ya tamaduni za kanisa Katoliki, na hii inatoka kwenye tovuti ya Willow Creek.
This comes from whose webpage? Willow Creek. Such spiritual discipline has been part of the Catholic tradition for a long time, although they were often practiced primarily within the walls of monastic communities.
Nidhamu hizo za kiroho zimekuwa ni sehemu ya tamaduni za Katoliki kwa muda mrefu sana, japo watakuwa wakizifanya kupitia jamii za kifalme, mojawapo iliyowaleta katika jamii ya kiinjilisti.
Foster and Willett brought them to the evangelical community, although it took a while for mainline and evangelical churches to embrace them.
Japokuwa ilichukua muda mdogo kwa makanisa haya na yale ya kiinjilisti kuzipokea.
Marvelously back to what Martin Luther condemned as a horrendous travesty of justice.
Ajabu sana, tunarudi kule ambako Martin Luther alikemea kama tishio la hatari la haki.
The monks all came out of the woodwork, married and became normal.
Watawa wote walitoka nje ya majengo, wakaoa na kuishi maisha ya kawaida.
You need a wife to be normal, gentlemen.
Unahitaji mke ili uwe mwanaume rijali.
Excuse me, not these people, they went back to monasticism.
Tafadhali, sio watu hawa wanarudi katika tawala za kifalme. Hatimaye hizi zilikubaliwa na kufanywa rasmi.
Eventually, these became accepted and even more institutionalized.
Kanisa la Kiinjili lilianza kufikiria na kupaza sauti kuhusu mambo haya.
Evangelicals began to think out loud about these things. Many of that has happened even in the last 5 years, says Dr.
Mengi ya hayo yametokea sana kwa miaka 5 ya nyuma na kadhalika na kadhalika, ambayo baadaye alipelekea huduma za muundo wa kiroho na Willow Creek.
So, who formerly led the spiritual formation ministry at Willow. So what is happening in these institutions is the spiritual exercises of Loyola being foisted upon a new generation of pastors, mentors, coaches, and spiritual advisors.
Kwa hiyo yanayotokea katika taasisi ni mazoezi ya kiroho ya Loyola yanayopandikizwa katika kizazi kipya cha wachungaji na wahamasishaji na tamaduni na washauri wengi wa kiroho.
And then it is brought within the Christian church, and we've regressed back to Catholicism.
Na kisha imeletwa katika kanisa la Kikristo, na tumerudi katika Ukatoliki tena. Uhamasishaji unazidi kuongezeka.
Mentoring goes mainstream. McKnight sees a trend toward the wider acceptance and use of spiritual directors, which in the past were mostly a part of the Catholic tradition.
McKnight anaona ongezeko la kukubalika kwa hawa wanaoitwa viongozi wa kiroho, ambao zamani kidogo walikuwa sehemu ya utamaduni wa Katoliki. Waelimishaji hawa walifanya hivi kuwafunza watu miaka iliyopita, lakini hii sasa ni kubwa tena ya makusudi.
Mentoring was done informally in the discipleship process years ago, but this is much more conscious and intentional.
Katika kitabu cha Alice Flink ni sanaa ya usikivu wa kiroho, Margaret Gunter husikiliza sana sanaa ya uongozi wa kiroho.
In those books like Alice Freleng's The Art of Spiritual Listening, Margaret Gunter's Holy Listening, The Art of Spiritual
Hivi ninahitaji kweli mtu wa kunielekeza jinsi ya kuendesha mahusiano
I need some guy tell me how to run a relationship
na ni nini cha kuamini?
and what to believe.
Wanasema nini tena? Wanasema vitu vinaenda kubadilika.
What else are they saying? They're saying things are going to change.
Tunahitaji kubadilika.
We need a seismic shift.
Tunahitaji kugundua muundo wa kiroho, kuzuia mawimbi, kubadili muonekano wa ibada, kuhamisha utume, kubadili fikra zetu na kubadilisha ni muhimu, ama ni kubadilika au ni kufa.
We need rediscovering formation, stemming the tide, changing the face of worship, shift, mission set, mindset, change or die.
Hii ni sumaku.
Magnificent. We're going into a mega change.
Tunaenda katika harakati ya mabadiliko.
This is the final thrust for changing the whole of Christianity into what was mystical, occult Catholicism.
Hii ni hatua ya mwisho ya kuubadili Ukristo mzima na kuwa katika mwonekano mpya wa ushirikina wa Kikatoliki. Hapa wako sahihi. Badiliko kubwa zaidi.
Here they're right.
Mawimbi ya mabadiliko yanavuma.
Seismic shift. The winds of change are blowing.
Viongozi na makongamano yote wanafanya uchaguzi wa kujaribu kitu kipya.
Leaders and entire congregations are making the choice to try something new. They are looking at the world culture, norms and trends.
Wanazitazama tamaduni na mila za dunia na mwelekeo na kudiriki kufanya haya mabadiliko ya kutafuta namna nyingine.
They are daring to take a chance, venture a risk, find another way. These pace setters are not compromising the teachings of the Bible.
Michakato hii haiendani na mafundisho ya Biblia.
They are embracing them in a way that will reach a new generation.
Wanajitahidi kufanya ambayo yatakifanya kizazi kipya kifurahi, na huu ni udanganyifu.
What deception! These courageous pioneers are not fleeing from the historical faith of the gospel of Jesus.
Waanzilishi hawa hawatoki katika historia ya imani wala katika Injili ya Yesu.
They are discovering innovative and spirit-anointed ways to make the message connect to an emerging generation.
Wao wanavumbua mbinu mpya na kuvuviwa Roho kuunganisha kizazi kinachoinuka. Je, kizazi hiki kiko tayari kuwaona viongozi hawa wanaoinuka na wanaelewa kuwa muundo ambao wamekuwa nao katika kulitumikia kanisa sio muundo mtakatifu, na hivyo wanahitaji kuuacha na kutafuta kitu kingine kipya?
Whole new cadre of leaders are being raised up, and they understand that form, style, structures that have served the church so well in the past are not sacred or sacred. Away with them. We need something new.
Badiliko hili linatikisa sana mambo.
Seismic shift, shaking things up. And then he talks about this lady and how she had to get accustomed to the new music and the new styles, and eventually what we have music being played.
Kisha anaongea kuhusu mama huyu na jinsi ambavyo alipaswa kuzoea huu mziki mpya na mfumo mpya wa kucheza. Kisha huu mfumo tuliokuwa nao makanisani ukichezwa lazima ubadilishwe. Ni rahisi sana.
Change or die. It's really very simple.
Kama kanisa fulani litakataa kubadilisha, litakufa.
If a local church refuses to change, it will die. And this sad reality is being experienced all over the world.
Ni ukweli mchungu sana. Ni kuwa hii iko dunia yote.
So everybody is jumping into this bandwagon.
Kwa hiyo kila mmoja tayari yuko ndani ya mtego huu.
I have news for you.
Ninazo habari njema kwenu.
Preach truth and the church will be full.
Hubiri ukweli na kanisa litajaa.
All right?
Vema.
So we have all the elements of the spiritual exercises of Loyola and all the names associated with Jesuit theology associated with Willow Creek, where many, many people go for this training.
Kwa hiyo tuna vipengele vya mazoezi ya kiroho ya Loyola na majina yote ya Majesuits na teolojia yao inayoendana na Willow Creek, ambapo watu wengi sana wanaenda kwenye mafunzo haya kujifunza zaidi.
Let's take it one step further.
Tuendelee mbele kidogo.
See the progression.
Haya ni matukio ya siku za mwisho katika historia ya dunia hii.
These are the last events in the history of the world. We are one step away.
Tunazidi kutoka mbali zaidi na mpango wa mbingu.
Rick Warren is a global strategist, theologian, pastor, philanthropist.
Rick Warren, huyu ni mtaalamu wa mipango, mwanateolojia na mchungaji.
The media has often named him America's most influential spiritual leader.
Vyombo vya habari vimemuita hivyo mara nyingi, kiongozi wa Kimarekani mwenye ushawishi mkubwa sana, mchungaji wa Kimarekani.
He's an American pastor. As a global strategist, Warren advises leaders in the public, private, and faith sectors on leadership development, poverty, health, education, faith and culture.
Mtu wa mikakati, Warren anawashauri viongozi maeneo ya wazi na faragha na sekta za kiimani kuhusu maendeleo ya uongozi, umaskini, afya, elimu na imani katika tamaduni mbalimbali.
He has been invited to speak at the United Nations, the World Economic Forum, the African Union, the Council on Foreign Relations, Harvard's Kennedy School of Government, Times Global Health Summit.
Amealikwa mara nyingi kuongea katika Umoja wa Mataifa, Jukwaa la Dunia la Uchumi, Umoja wa Afrika, Baraza la Mahusiano ya Nje, Shule ya Uongozi ya Kennedy huko Harvard, Mkutano wa Kimataifa wa Afya. Kwa hivyo namaanisha huyu ni mtu muhimu sana.
Where did he receive his training?
Alipokea wapi mafunzo yake?
Also from Robert Schuller.
Kutoka kwa Robert Schuller.
Warren says, as a member of the Council on Foreign Relations and Oxford Analytica, I might know as much about the Middle East as you, some notion that going on comes from WorldNet Daily.
Wale anasema kama mjumbe wa baraza juu ya mahusiano ya kigeni na uchambuzi katika chuo cha Oxford, naweza kujua mengi kuhusu Mashariki ya Kati, akijibu baadhi ya mitazamo kuwa hajui kinachoendelea. Hii inatoka katika tovuti ya WorldNet.
So in a moment of defensiveness, he says he's a member of the Council of Foreign Relations.
Kwa hiyo katika wakati wa kujitetea anasema kuwa yeye ni mjumbe wa baraza la mahusiano ya kigeni.
That's interesting.
Hii inavutia sana.
And he's a member of Oxford Analytica, where all these Oxford professors are part of it, including those who don't believe that God exists.
Pia ni mjumbe wa uchambuzi katika chuo cha Oxford, ambako hawa maprofesa wote wa Oxford wamo pia. Wamo halafu na wasioamini kuhusu uwepo wa Mungu humo, na ni karibia wote huko hawaamini kabisa uwepo wa Mungu.
No, I'm correct. Almost certainly don't. Oxford Analytica, what is that?
Wachambuzi wa Oxford hawa ni akina nani?
It's an international independent consulting firm drawing on a network of over 1,000 senior faculty members at Oxford University.
Hawa ni shirika la kimataifa la kujitegemea ambalo wanashauri mambo mbalimbali, wako zaidi ya 1000 hapo katika chuo cha Oxford.
And these are the insider Oxford group.
Na hebu tuone kuna baadhi ya kauli zake hapa. Ni usadikisho wa kina kwamba kila mmoja anaweza kuwa mmoja na Kristo.
Now let's look at some of his statements. It is my deep conviction that anybody can be one to Christ if you discover the key to his or her heart.
Ukigundua ufunguo wa moyo wake, inaweza kuchukua muda kugundua, lakini eneo zuri la kuanzia ni kwenye mahitaji yake hasa.
It may take some time to identify it, but the most likely place to start is with the person's felt need. That's Go and satisfy his need.
Hebu twende na kutosheleza mahitaji yake.
And then start.
Kwa hiyo unaweza kuanzia hapo.
God won't ask about your religious background or doctrinal views.
Mungu hatakuuliza kuhusu asili yako ya dini au mtazamo wako wa mafundisho ya imani.
The only thing that will matter is, did you accept what Jesus did for you, and did you learn to love and trust?
Kitu pekee cha muhimu ni kuwa, je, uliyakubali ambayo Yesu alikufanyia? Na je, ulijifunza kuyapenda na kuyaamini?
Doesn't matter what you believe.
Haijalishi unachoamini.
You can believe anything.
Unaweza kuamini chochote.
Doesn't matter about
Haijalishi kuhusu mtazamo wa mafundisho yako. Kwa hiyo akisema ukinipenda utazishika amri zangu, na hiyo ni sehemu ya fundisho lako, nani anajali?
So if he says, if you love me, keep my commandments, and that's part of your doctrine, who cares?
Kitu cha mwisho ambacho waumini wengi wanahitaji leo ni kwenda kujifunza Biblia kwingineko.
The last thing many believers need today is to go to another Bible study. They already know far more than they are putting into practice.
Wanajua mengi kuliko wanayofanyia kazi sasa.
Have you noticed that?
Je, umeshaligundua hilo?
Did you see that little video I put up where we asked the people in Germany, and the one says, I'm a Protestant, but I've never read the Bible.
Mliona ile video fupi niliyoweka ambayo tuliwauliza watu wa Ujerumani, na mmoja alisema kuwa yeye ni Protestant lakini hajawahi kusoma Biblia.
And the other guy said, the Bible is something you don't read, it's just something you have.
Na mwingine akasema Biblia ni kitabu ambacho hukisomi, ni kitu ambacho unakuwa tu nacho.
They know far more than they need, really.
Wanajua kuliko wanachokihitaji.
I don't need a Bible study.
Na niambie darasa la Biblia, darasa la Biblia.
Forget about the Bible study. Warren advocates breath prayers.
Wengi leo wanahitaji maombi ya pumzi.
Many Christians use breath prayers throughout their day.
Wakristo wengi hutumia maombi ya pumzi. Unachagua sentensi fupi au kifungu cha maneno, unakuwa unayarudia rudia, unarudia rudia kwa Yesu kwa pumzi moja.
You choose a brief sentence or simply a phrase and Jesus in one breath. So now we're into mantra, Vatican to the Muslim with his beads and the Roman Catholic with his beads.
Sasa hii inakuwa kama ile mantra, na kwa Waislamu inakuwa kama tasbihi, na rozari kwa Wakatoliki.
Just having reduced it from having to know the whole Hail Mary
Hivyo inapunguzwa kutoka kwenye sala ya Bikira Maria mpaka kuwa sentensi fupi hivi za pumzi moja.
to a little breath mantra. A typical breath prayer would be breathing in, saying,
Ni aina ya sala ambayo itakuwa ya kupumua na kusema tu Yahwe, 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 Yahwe.
Shalom, Shalom, Shalom. What idiocy!
Ni ujinga ulioje huu, mpaka akili yako inapopumbazwa kabisa na kwamba macho yako yanaanza kuzunguka bila kuona kitu, na kisha unaweza sasa kuhisi kitu katika taswira.
Until you're finally so hypnotized that your eyes are going around in circles, and then you can see whatever you want to see in your imagination. That's a breath prayer.
Hapo ndipo maombi yanakuwa ya pumzi.
He says that's just great. If you want Jesus to come back sooner, focus on fulfilling your mission, not figuring out prophecy.
Anasema hayo ni makubwa sana. Kama unataka Yesu arudi haraka, kazania kutimiliza utume wako, usijihangaishe na mambo ya unabii. Kwa hiyo sahau kuhusu Biblia, sahau kuhusu unabii.
So forget about the Bible, forget about prophecy, practice your little breath prayers.
Endeleza maombi ya pumzi. Harakati za muundo wa kiroho zimekuwa na ujumbe makini sana kwa ajili ya kanisa, na zimeupatia mwili wa Kristo ujumbe wa kuamuka.
The spiritual formation movement had a vital message for the church and has given the body of Christ a wake-up call, he says.
Anasema wow, kwa hiyo naye yuko kwenye muundo wa kiroho.
Wow, so he's also in spiritual formation.
Mchungaji Saddleback anaandika kuhusu maombi ya tafakari na taswira ya kiroho katika makala hii inayoitwa Kufurahia Uwepo wa Mungu katika Unyenyekevu.
Saddleback Pastor Lodsworth writes about contemplative prayer visualization in his article titled Enjoying God's Presence in Solitude. These are the spiritual exercises of Loyola.
Haya ni mazoezi ya kiroho ya Loyola.
This is Jesuit counter-Reformation theology, and it has taken over the Protestant church.
Hii ni teolojia ya Majesuiti ya kupinga matengenezo, na imetamalaki katika makanisa ya Kiprotestanti, na tumeundiwa mfumo wa kufurahia uwepo wa Mungu, na hiyo ndiyo rahisi zaidi.
We are designed to enjoy the presence of God, and that's easier said than done. In the article, Whit uses Thomas Merton as an example of someone who knew about
Na ndani ya makala hii ambayo anamtumia Thomas Merton kama mfano wa mtu aliyeelewa kuhusu unyenyekevu, lakini unyenyekevu wa Merton ulikuwa umeunganishwa na imani ya Kibudha.
But Merton's solitude was connected to Buddhism.
Hii inavutia sana.
Whit finishes his article with the goal of solitude is not simply to unplug from my crazy world as it is to change frequency
Alimalizia makala yake na kusema, lengo la unyenyekevu sio kujitenganisha na ulimwengu, bali kubadili muundo ili niweze kumsikia.
so that I can hear the Father. So I need direct contact.
Kwa hiyo nahitaji haya mawasiliano ya ana kwa ana.
I don't want to walk with God by faith.
Sihitaji kutembea na Mungu kwa imani.
He said, I will take care of you, therefore he is taking care of you.
Alisema nitawatunza, kwa hiyo ananitunza.
I want to hear him.
Nahitaji kumsikia.
I want to hear this voice.
Nahitaji kusikia sauti yake.
Hello, my child.
Hero mwanangu, unanisikia?
Hear me. Let me just turn up the phone a bit.
Chukua simu yako tuongee.
That's not faith.
Hii sio imani.
It's no longer faith. And if it's not by faith, then it's a sin, according to the Bible.
Hiyo haiwezi kuwa imani tena. Na kama sio kwa imani, basi ni dhambi kulingana na Biblia.
Rick Moran has promoted a book called Sacred Pathways by Gary Thomas.
Rick Morton amehamasisha kitabu kinachoitwa Njia Takatifu cha Gary Thomas katika toleo jipya Wakati wa Kutoka, akimnukuu Warren anayesema kwenye kitabu cha Thomas, Gary amemwongelea Saddleback na anafikiri sana kuhusu kazi yake.
In the new edition, A Time of Departure, he quotes Warren, who says of Thomas's book, Gary has spoken of Saddleback, and I think highly of his work. He tells them how they can make the most of their spiritual journey.
Anawaambia jinsi wanavyoweza kuifanya safari yao ya imani kuwa bora.
He places an emphasis on practical spiritual exercises.
Anaweka msisitizo katika mazoezi ya kiroho.
Are you terminology here?
Unaelewa msamiati huu?
Fascinating. It is particularly difficult to describe this type of prayer in writing, as it is best taught in person.
Inavutia sana. Ni vigumu hasa kulielezea ombi hili kwa maandishi kama linavyoweza kufundishwa ana kwa ana.
In general, however, centered prayer works like this.
Kwa ujumla, maombi ya namna hii yanafanya kazi hivi.
Choose a word, Jesus or Father, for example, as a focus for contemplative prayer.
Chagua jina Yesu au Baba kwa mfano, kama lengo lako la maombi ya tafakari.
Repeat the word silently in your mind for a amount of time, say 20 minutes.
Lirudie kimoyomoyo jina hilo mawazoni mwako kwa muda mrefu, labda hata dakika 20.
Brainwashing until your heart seems to be repeating the word by itself, just as naturally as involuntary as breathing.
Endelea mpaka moyo wako uwe kama unalirudia neno, unalirudia neno hili lenyewe lenyewe lenyewe, kama ambavyo umepumua bila uhiari.
There you go.
Yehova, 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 Yehova.
Repeating this thing over and over.
Lirudie, lirudie hili neno tena na tena.
Listen to his New Age terminology, Rick Warren speaking.
Sikiliza msamiati wake wa kizazi kipya. Rick Warren anaongea.
This is a time which calls for a critical mass or transformational leaders who will commit to creating synergy of energy within their circle of influence, so that new levels of social, economic, organizational, and spiritual success can be reached.
Huu ni wakati ambao unatoa wito mikutano makini na kufanya mabadiliko ya viongozi ambao watakusudia kuunda nguvu katika kazi zao na ushawishi wao, ili kwamba hatua mpya ya mafanikio ya taasisi za kijamii na kiuchumi na kiroho yaweze kufikiwa.
We have not developed leaders we need for this noble task.
Hatujawahi kuandaa viongozi ambao tunawahitaji kwa kazi hii.
To reach such heights, we will need to untap the leadership potential of skillful leaders who are successfully directing various organizations and systems.
Kufikia kimo hicho, tunahitaji kuwa na viongozi wenye uwezo na ubunifu ambao wamefanikiwa kuendesha taasisi na mifumo mbalimbali.
Some of these men are able, knowledgeable, and committed to their profession, will be the transformational leaders we need to create the needed synergy of energy.
Baadhi ya watu hawa wana elimu na uthabiti kwa taaluma zao na watakuwa viongozi wa mabadiliko ambao tunawahitaji ili kuunda nguvu kubwa zaidi. Tunahitaji nguvu kubwa zaidi.
Is that religion or hocus pocus?
Je, hii ni dini au ni maigizo tu?
This is not religion.
Hii siyo dini.
What does he say about ecumenism?
Anasema nini kuhusu muunganiko wa makanisa?
I really do feel that these people are brothers and sisters in God's family.
Najisikia kuwa watu hawa ni ndugu na dada katika Mungu, na natazamia kujenga madaraja pamoja na kanisa la Orthodox pamoja na kanisa la Anglican na kusema tunaweza kufanya kazi pamoja ambacho kimetushinda kufanya tukiwa wenyewe.
I'm looking to build bridges with the Orthodox Church, looking to build bridges with the Catholic Church, with the Anglican Church, and say, what can we do together that we have been unable to do by ourselves? On interfaith, the church is bigger than any organization in the world.
Katika muungano wa imani, kanisa ni taasisi kubwa kuliko yoyote duniani.
And you add in Muslims, you add in Hindus, you add in all the different religions, and you use those houses of worship as distribution centers, not just for spiritual care, but for health care.
Kisha waongeze na Waislamu, waongeze Wahindu, waongeze watu wote wa dini tofauti, na kuzitumia nyumba hizi za ibada kama vituo vya kusambazia sio tu mambo ya kiroho bali pia mahitaji ya kiafya.
We're shifting the emphasis to needs-based theology, man's need.
Tunahamishia msisitizo katika teolojia hii mpya, teolojia ya mahitaji ya mwanadamu.
But theology is about God.
Lakini teolojia ni kuhusu Mungu.
Theos, God.
Kwa hiyo neno theos humaanisha Mungu.
I go to church to worship God.
Mimi ninaenda kanisani ili kumwabudu Mungu.
If you come to church to get your stomach filled, you're a bread and fish Christian.
Kama unaenda kanisani ili kupata mkate na samaki, wewe ni Mkristo wa mkate.
If you come to church to worship God and your stomach gets fed, that's faith.
Lakini kama unaenda kanisani kumwabudu Mungu, halafu tumbo lako likapata chakula, hiyo ni imani.
Turn it round, presumption.
Sasa ukiibadilisha kinakuwa kitu kingine kisichofaa.
And then he goes into his peace plan.
Kisha akaenda katika mpango wa amani. Mpango wa amani.
Peace plan. Now this is fascinating.
Jambo la kuvutia sana.
The peace plan is a massive effort to mobilize 1 billion Christians around the world into a church-to-church outreach effort.
Na ndani ya mpango huu wa amani ni juhudi kubwa ambayo inafanyika kote duniani, ambapo ni kanisa kwa kanisa kuwafikia watu wengi zaidi.
The peace plan is an effort to led by small group teams, which we speak about them last time.
Mpango huu unakusudia kuongoza vikundi vidogo vidogo vya watu, na hii tuliongelea wakati uliopita.
Teams to attack the global giants of our day.
Timu ya kushambulia matatizo makubwa tulionayo.
And what are the global giants that we have to attack?
Na haya matatizo makubwa ni yapi ambayo tunapaswa kuyashambulia?
Spiritual emptiness, corrupt leadership, poverty, disease, illiteracy.
Utupu wa kiroho, uongozi mbaya, umaskini, magonjwa, ujinga.
Well, excuse me, that's a social program, that's not religion.
Vema, tafadhalini, huu ni mpango wa kijamii, hii sio dini.
If you want to teach people about Jesus Christ and salvation by him, then please use the Bible.
Kama unataka kuwafundisha watu kuhusu Yesu Kristo na wokovu katika yeye, basi tafadhali tumia Biblia. Na huu ndio mpango wa amani.
And this is the peace plan. This is the ultimate plan that unites the United Nations and all the churches of the world into the last mega drive called peace.
Huu ndio mpango wa juu kabisa wa amani ambao unawaunganisha Umoja wa Mataifa na makanisa yote duniani katika msukumo wa mwisho unaoitwa amani.
And my Bible says when they say peace, peace, sudden destruction.
Na Biblia inaniambia kuwa wasemapo kuna amani na salama, hapo ndipo uharibifu wajiapo ghafla.
Well, let's carry on.
Vema, hebu tuendelee.
These global giants are attacked in a holistic manner.
Majanga haya makubwa yanashambuliwa kwa njia takatifu.
First in the church's local community, which he calls Jerusalem, nearby community, which he calls Judea, regional areas passing cultural barriers, which he calls Samaria, globally to the entire world.
Kwanza katika makanisa na jamii ambayo anaita Yerusalemu, jamii za karibu ambazo anaziita Yudea, maeneo yote na kuvuka vikwazo vya kitamaduni ambako wanapaita Samaria, na kisha kwa dunia nzima.
Rick Warren said repeatedly, this is why God made me.
Rick Warren alisema kwa kurudia rudia, hii ndiyo sababu Mungu aliniumba na vitu vyote ambavyo nimefanya vilikuwa ni maandalizi ya mpango wa amani.
Everything else I have done was simply preparation for the peace plan. This is how you get into God's heart through the world.
Hivi ndivyo unavyoingia kwenye moyo wa Mungu kwa njia ya dunia.
Let's look at this peace plan. This is fascinating.
Hebu tuangalie huu mpango wa amani, unavutia, na mkutano wa kusukuma mbele mpango huu.
At a purpose-driven conference, he stated the peace plan will be a revolution for global Christianity.
Alisema kuwa mpango wa amani utaleta mapinduzi kwa Ukristo ulimwengu mzima, na anaangalia uwanja mkubwa ambao umejaza watu hapa wanaomwambia Mungu kuwa watafanya wawezavyo kuanzisha ufalme wa Mungu duniani kama mbinguni.
And I'm looking at a stadium full of people who are telling God they will do whatever it takes to establish God's kingdom on earth as it is in heaven. Ooh. I have a problem with that.
Mimi nina tatizo sana na hilo.
Whose theology?
Hiyo ni teolojia ya nani?
That's Roman Catholic theology.
Hiyo ni teolojia ya Kanisa Katoliki, sio teolojia ya Biblia.
That's not biblical theology. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Yes, we're looking for the kingdom.
Ndiyo, tunautazamia ufalme wa Mungu.
But the kingdom of God will only come when empires and strongholds of the world have been
Lakini ufalme wa Mungu utakuja pale ambapo himaya zote na mamlaka zote za dunia zitakapoharibiwa na kufutiliwa mbali.
and we won't have the kingdom of God of Jerusalem here on this Rick Warren's peace plan, number one, P stands for plant churches.
Na kipindi hicho hatutakuwa na ufalme wa Mungu unaopatikana katika Yerusalemu ya hapa duniani. Rick Warren na mpango wake wa amani, herufi ya kwanza ya mpango wake husimama kwa ajili ya kupanda makanisa, na ya pili kuandaa viongozi, na ya tatu kuwasaidia wahitaji, na ya nne kuwaona wagonjwa, na ya tano kuelimisha kizazi kijacho.
E, equip leaders. A, assist the poor. C, care for the sick. E, educate the next generation.
Nini kinakosekana?
What's missing? There's no mention of Christ.
Hakuna sehemu ametaja jina la Kristo, hakuna popote ametaja Injili.
There's no mention of the gospel. This is a social program.
Kuna mipango tu ya kijamii.
We don't need to call this worship.
Hatuhitaji kuiita hii kuwa ni ibada.
This is not worship.
Hii sio ibada.
The UN Millennium Development Goals.
Mpango wa Umoja wa Mataifa, malengo ya maendeleo ya Millennium, hebu tuyatazame.
Let's have a look at them. Match the 5 points of the peace plan. Pastor Warren lays out the global plan.
Yanaendana na malengo matano ya mpango wa amani.
In the 21st century, we are going global, mobilizing the American church to help internationally.
Mchungaji Warren aliweka mpango wa dunia katika karne ya 21.
President Kagame will welcome us to Rwanda for a joint project amongst the government, business, and the church.
Tunaenda katika kuhamasisha kanisa la Marekani kuwasaidia watu kimataifa. Rais Kagame atatukaribisha Rwanda kwa ajili ya mradi pamoja kwa shughuli za serikali na kanisa.
Where did we hear that before?
Tulisikia wapi hilo kabla?
Who was here for the lecture on the Beamable Sustainable Princes?
Nani aliyekuwepo hapa kwenye somo la wafalme wenye tabasamu endelevu?
Did we hear something like that?
Je, tulisikia jambo hili?
That's fascism.
Huu ni ufashisti.
Here we have fascism in progress.
Hapa tuna maendeleo ya ufashisti.
How will Saddleback tackle these huge problems?
Saddleback atayakabili vipi matatizo haya makubwa kwa kutumia mpango wetu wa amani?
With our peace plan. P is, and then he goes through that lecture again. And Q, what is your greatest hope through all of this?
Sitaki kurudia maneno yale matano tena.
A second reformation.
Na lipi ni tumaini lao katika haya yote? Matengenezo ya awamu ya pili.
The first one was about belief.
Matengenezo ya kwanza yalihusu imani.
This one will be about deeds.
Matengenezo haya yatahusu matendo.
This is about what the church should be doing in the world.
Ni kuhusu ambacho kanisa litakuwa linaufanyia ulimwengu.
We will lay all this out for our people, purpose community.
Tutayaweka yote haya kwa watu wetu kwa ajili ya jamii yote ya dunia.
So this is a new reformation.
Kwa hiyo haya ni matengenezo mapya.
And so I thought, they have a peace plan,
Na nilidhani mnajua kuwa wana mpango wa amani. Na tunapaswa kuwa na matengenezo mapya pia.
and we should have a new reformation.
Hapa ndipo hili wazo lilitoka.
And this is where this idea came from. Now look at the Millennium Development Goals and the peace plan of Warren.
Na sasa hebu yatazama haya malengo ya maendeleo ya milenia na mpango wa amani wa Warren.
Plant churches, develop global partnerships for development.
Panda makanisa, endeleza ushirika wa kimataifa wa maendeleo.
These churches are partnerships for development.
Makanisa haya na ushirika wa maendeleo. Waandae vizuri viongozi wako, mafunzo ya muda mrefu ili waweze kuwasaidia maskini.
Equip servant leaders, lifelong learning. Assist the poor, eradicate extreme poverty, care for the sick, reduce child mortality, improve maternal health, combat HIV, etc.
Ondoa umaskini uliokithiri. Wajali wagonjwa, punguza vifo vya watoto, boresha huduma za uzazi na kujifungua, pambana na virusi vya ukimwi na kadhalika.
Educate the next generation, achieve universal primary education.
Elimisha kizazi kijacho, timiza mpango wa elimu ya msingi. Zote zinafanana hizi.
They're identical. Why? Because they have the same author.
Kwa nini? Kwa sababu mtunzi ni mmoja. Na nani anayeweka msukumo nyuma yake?
And who runs them? Is it their crown temple?
Ni kundi la siri hili la Majesuiti.
The Jesuits.
Kwa hiyo haya ni mapinduzi ya matengenezo yanayofanywa wazi wazi na Majesuiti.
So this is a Jesuit megathrust counter reformation. Here is the UN Millennium Development Goals, high-level event in the Millennium Development Goals.
Hili ni tukio la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo ya milenia. Katika malengo ya milenia ya maendeleo, hii ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 9 2008.
When's it taking place? 25 September 2008. All the mega leaders came together.
Viongozi wote wakubwa walikuwepo hapa.
This is now.
Haya sasa ni malengo 8 ya maendeleo ya milenia ambayo yanaanzia katika umaskini uliokithiri mpaka kukomesha maambukizi ya virusi vya ukimwi.
8 Millennium Development Goals, which range from having extreme poverty, halving extreme poverty, to halting the spread of HIV. All of these must be reached by 2015.
Na yote haya yanapaswa kufikiwa ifikapo mwaka 2015.
We're in the home straight.
Tuko katika harakati na kila mmoja anahusika.
We have everybody on board. The church is going to play its role, and the governments are going to play their role, and big industry is going to play its role, and together we'll conquer the world.
Kanisa linaenda kufanya sehemu yake na serikali inaenda kufanya sehemu yake, na hata viwanda vikubwa vinaenda kufanya sehemu yake, na kwa pamoja tutaipindua dunia.
4 steps, the final genesis.
Hatua 4, kilele cha mwisho.
This is the fourth step, spiritual formation.
Hii ni hatua ya 4, muundo wa kiroho.
Now let's talk about spiritual formation.
Sasa hebu tuongelee kuhusu muundo wa kiroho.
Spiritual formation is the vogue.
Muundo wa kiroho ndiyo habari ya sasa.
Spiritual formation is coming to your town, and it's coming to your church.
Muundo wa kiroho unakuja mjini kwako na unakuja pia mpaka kanisani kwako. Na maonyo ya awali ni kuwa, kwanza unasemaje?
And forewarning is, what is the forewarning? Forearm.
Ni jukwaa.
Let's have a look at spiritual formation.
Hebu tuone huu muundo wa kiroho.
Let's go to Teilhard de Chardin.
Twende kwa Teilhard Chardin.
First, let's establish his credentials.
Kwanza hebu tuweke wasifu wake. Yeye alikuwa ni Jesuiti.
What was he? Jesuit. He was the mega man at the UN.
Alikuwa mtu mkubwa sana Umoja wa Mataifa, na anahusika sana na jambo hili ambalo ni la Majesuiti pia.
He is responsible for its spirituality, which is Jesuit spirituality. Teilhard and the Future Humanity, edited by Thierry Miner, a book about Teilhard, brings together essays by leading experts from a range of disciplines and perspectives who reflect on Teilhard's legacy for today's globalized world.
Teilhard Chardin na Ubinadamu Ujao, kitabu kilichohaririwa na Thierry Meyer. Hiki ni kitabu kuhusu Teilhard kuwaleta pamoja wataalamu kutoka taaluma mbalimbali na mitazamo ambao wanaendana na mambo ya Teilhard kwa ajili ya dunia ya leo ya utandawazi.
These people were mega thinkers in this direction.
Watu hawa walikuwa na fikra kubwa sana katika uelekeo wao.
Teilhard dreamed of humanity merging with God, each realizing its own godhood at a mega point.
Teilhard aliota ndoto kuwa ubinadamu ukiungana na Mungu utapata kugundua uungu wake katika hatua kubwa.
This belief has inspired many of today's New Age leaders, and he is the most quoted New Age leader in the world.
Imani hii imewahamasisha wengi wa viongozi wa kizazi hiki, na ndiye ambaye anafanyiwa rejea sana katika dunia ya watu wanaoamini kuwa kila kitu ni Mungu.
Pantheism.
Huu utakuwa ni uasi mkuu.
That will be the omega of apostasy.
Na muundo wa kiroho ni sehemu ya huu uasi mkuu. Sikilizeni msamiati huu. Na unaposikia msamiati huu na maneno haya yanapoanza kusikika, usiruhusu masikioni mwako kuyasikia. Teilhard Chardin aliongea kuhusu mwanzo, aliongea kuhusu uumbaji wa pamoja na juhudi za pamoja, hatua ya juu kabisa, na kilele cha mwisho cha dunia na mwanadamu, mwanzo wa malimwengu. Zote hizi zinavutia sana. Malimwengu yanakuja pamoja, mwanzo mpya wa mawazo unakuja pamoja, hatua ya muungano ya kuamini kuwa kila kitu ni Mungu, na vyote hivi vinawekwa pamoja. Kupitia Teilhard, chochote kisichoungana ni uovu. Hii ndiyo roho mpya, umizimu. Tunachungwa kama mifugo wadogo katika dimbwi hili la pamoja linalosukumwa na hizi imani za kipagani na falsafa za Teilhard. Tuendelee. Mwanzo mpya. Utapaswa kubadili njia zako za kujitenga na njia za utengano. Utapaswa kuungana katika huu muungano wa wote, katika furushi hili kubwa, katika mwingiliano wa tamaduni, ambapo kila utamaduni unabakiza utambulisho wake. Ndiyo, ungana katika muungano huu mkubwa wa malimwengu. Waislamu, Wayahudi, Wakristo, weusi, weupe, Wahispania, Waasia, wote wanaingiliana katika utamaduni mmoja bila ya utamaduni mmoja kugandamiza mwingine. Na sasa tunamhitaji Kristo mpya ambaye sio wa kibiblia, atokaye majivuni na waridhishe wote. Hapa kuna kitabu kinaitwa Kuteka Akili, kinahusiana na kitabu cha Warusia juu ya saikolojia ya siasa. Zingatia, hiki ndicho wanatumia katika siasa. Mwanadamu tayari ni mkusanyiko wa seli. Seli. Kundi la seli. Mwanadamu ni mkusanyiko wa seli. Hili neno seli linatoka wapi? Neno hilo limetoka wapi hasa? Kwanza, nani alianza kulitumia? Katika mtazamo wa kibiolojia lilianza kutumiwa na Robert Hooke aliyechungulia ndani ya darubini na kuona tishu. Akasema, oh, hizi ziko kama seli, na akaziita kuwa ni seli. Na hii inatukumbusha nini? Vyumba vya wafalme, watawala wa kifalme, makundi katika seli. Sawa. Kumchukulia mtu kama mtu ni makosa. Ugonjwa utachukuliwa kuwa ni ukaidi kwa viumbe waliobaki kwenye seli ya kiumbe mwingine. Tunaweza kuona kuwa sasa uasi ni kifo, kwamba uasi wa kiungo chochote cha kiumbe ni dhambi. Kwa hiyo tunaona kuwa hakuna mapatano yoyote na uasi. Hivyo hiyo ndiyo sababu katika kundi la seli uasi hauruhusiwi kabisa. Lazima uwe chini ya kiongozi wako wa kiroho na lazima umtii kama vile ambavyo ungekuwa ni mzoga. Yeyote anayekataa kuchungwa atakatiliwa kama sio mmoja wao. Agostino alisema wakulima wanakata matawi yaliyooza ili kuokoa mti na daktari anakata mkono uliooza ili kuokoa maisha. Hivyo ndivyo wanavyofanywa pia wakosaji. Hii ni teolojia ya Kanisa Katoliki. Hiyo ndiyo sababu huwezi kuongea, kufikiri au kusema chochote. Teilhard alisema, matokeo ya ulimwengu, milango ya wakati ujao, kuingia kwa ubinadamu ulio bora zaidi kutafungua njia ya kuboresha mambo yote pamoja, kwa uelekeo ambao wote pamoja wanaweza kuungana na kupata ukamilisho katika ukarabati mpya wa dunia ya pamoja. Baada ya kulikamilisha hili, umoja umefikiwa. Kristo ndiye ambaye atakuwa kiini, naye atatokea. Wanadamu watakuwa zaidi ya wanadamu, watakuwa kile ambacho Teilhard anakiita mwanadamu asiye wa kawaida. Malimwengu yatabadilishwa na utukufu wake utaanzishwa. Malachi Martin alijua hili. Anaandika, hii ni falsafa ya Teilhard. Kama tunavyojua kuwa Teilhard aliunganisha upagani pamoja na Ukristo, anasema kama tujuavyo imani kwamba mwanadamu pekee hawezi kuwa mkamilifu isipokuwa kupitia muunganiko wa kikemia wa watu wote katika Mungu ni muhimu na msingi kwa fundisho la Kikristo. Lazima tuungane na fundisho kuwa kila kitu ni Mungu. Kwa hiyo ukamilifu kwa Teilhard sio kwa mtu kuwa mmoja na Kristo kwa kujisalimisha au kuacha vitu vyote. Hapana, Teilhard anasema kwamba mtu mmoja hawezi kuwa mkamilifu isipokuwa kwa muunganiko wa pamoja wa watu wengine katika Mungu.
Thus, all human minds must be joined in what he calls the superorganism.
Hii ni fundisho la kipagani kwamba akili za watu wote zinapaswa kuungana katika hicho anachokiita kiumbe asiye wa kawaida, kwamba tunahitaji teolojia ya ufahamu.
We need consensus theology. Remove that which is divisive.
Tuondoe hiyo inayotugawa.
Please don't preach about the errors of this doctrine or the errors of that doctrine.
Tafadhali msihubiri kuhusu makosa ya fundisho hili au makosa ya mafundisho mengine yoyote huko.
That's divisive.
Huko ni kutugawa.
We'll even make laws, we'll call it
Tutaweka hata sheria, tutaziita kuwa ni hotuba za chuki.
general convergence of religions within the universal Christ who satisfies them all.
Tunahitaji muungano wa pamoja kwa dini zote katika Kristo wa wote anayetosheleza wote.
That seems to me the only possible conversion of the world and the only form which a religion of the future can become.
Hiyo inaonekana kuwa njia pekee ya kutuweka pamoja kama dunia, na ni muundo pekee ambao dini hiyo huko mbele inaweza kuwa katika mfumo huu wa fikra za Majesuits.
Here is the Jesuit thinking. Here's Matthew Fox, who's quoted on all those web pages of all these organizations training these mentors, and he calls it the cosmic Christ, the coming of the cosmic Christ, Matthew Fox.
Huyu ni Matthew Fox ambaye ananukuliwa sana katika tovuti zote za haya mashirika yote yanayofundisha mambo haya, na anamuita kuwa Kristo wa malimwengu, Kristo anayekuja wa malimwengu.
He is replete with paganism.
Matthew Fox amejazwa na fundisho hili la kipagani.
Modern Christianity has been molded by Jesuit encounter theology and spiritual formation, guided by Ignatius spiritual direction until the soul is fragmented encounter-dependent, subservient to the church.
Ukristo wa kisasa umebadilishwa sana teolojia pinzani ya Majesuiti na muundo wa kiroho ambao uliongozwa na Ignatius Loyola na kuongozwa mpaka nafsi inapokuwa imepondeka na kuwa tegemezi na kuwa mtumishi kamili wa kanisa.
Become moron, walking after whatever some leader has to say.
Unakuwa kama mdoli tu ukitembea katika kila maagizo ambayo kiongozi amesema. Hii ni hatari sana.
It's horrendous. Document Vatican II.
Hati ya Vatican ya pili, hebu tuione inapotoka.
Now let's look where it comes from. Informing their consciences, the faithful must pay careful attention to the sacred and sacred teachings of the Church.
Kuwajulisha fahamu zao, mtu mwaminifu lazima atege sikio kwa umakini katika mafundisho matakatifu ya kanisa, kwa sababu kanisa Katoliki ni mwili wa Kristo, mwalimu wa ukweli.
For the Catholic Church is by the will of Christ the teacher of the truth. Don't ever speak against the Church.
Usiongee chochote kinyume na kanisa Katoliki.
The education of conscience is indispensable for human beings who are subjected to negative influences and tempted by sin to prefer their own judgment and to reject authoritative teaching.
Elimu ya ufahamu ni muhimu kwa wanadamu, ambapo wako chini ya mivuto mibaya na kujaribiwa kwa kufuata hukumu zao wenyewe na kukataa mafundisho yenye mamlaka.
That's Vatican II.
Hiyo ni hatari.
That's why in all of these groupings, you may not go outside of consensus theology.
Kwa hiyo katika makundi yote haya huwezi kwenda nje ya teolojia hii wanayoita teolojia ya ufahamu.
You may not make a point, and you will not your head above the others and say, but doesn't the Bible verse say?
Huwezi kuwa na sababu na huwezi kusema chochote ambacho unadhani unaweza kusema ya kwamba hivi sivyo Biblia inavyosema. Huwezi kusema hivyo.
No, you're not allowed. So what is spiritual formation?
Huruhusiwi kabisa kufanya hivi. Kwa hiyo muundo huu wa kiroho ni nini?
What does it mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Does the Bible know anything about spiritual formation?
Je, Biblia inajua chochote kuhusu muundo wa kiroho?
No.
Sasa Warumi 12 aya ya 2 inasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Romans 12 verse 2. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is the good and acceptable and perfect will of God. We need a transformation.
Tunahitaji kufanywa upya.
The old man of sin must die.
Utu wa kale wa dhambi lazima ufe.
Conform. What does that mean?
Kufuatisha, hii inamaanisha nini?
To fashion alike, that is conform to the same pattern, conform to, fashion self according to who?
Tunapaswa kuishi kama alivyo, kuwa na mtindo wa maisha kama yeye, kuwa hasa kama alivyo.
According to Christ.
Alivyo nani? Alivyo Kristo.
The Bible speaks of Christ formed within you, not having a form without.
Biblia inasema kuhusu Kristo aliyefanyika ndani, sio kufanyika nje.
But little children of whom I travail in birth again until Christ is formed in you.
Vitoto vyangu ambavyo kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
True Christianity follows the pattern man.
Ukristo wa kweli unafuata nyayo za mtu, na mtu huyu ni Yesu Kristo.
The pattern man is Jesus Christ. Not some spiritual director who has his own problems.
Sio baadhi ya viongozi wa kiroho ambao wana matatizo yao pia.
The pattern man is always Jesus.
Mtu wa mfano ni Yesu Kristo pekee, na yeye ndiye kiongozi wangu.
And here is my guide. As I said before, I can exchange ideas, and I can learn from those who have more experience than myself.
Kama nilivyosema awali, naweza kubadilishana mawazo na naweza kujifunza kutoka kwa hao wenye uzoefu kuliko mimi. Hilo naweza nikalifanya.
This I can, but I may never, never let such an individual overshadow me.
Lakini ambalo siwezi kufanya kamwe kamwe ni kumruhusu mtu huyu anifunike, aniongoze.
The Bible remains my standard and nothing else.
Biblia inabaki kuwa kiwango changu pekee na sio kitu kingine.
Let's have a look where this leads.
Hebu tuangalie hili linatokea wapi.
Opus Dei.
Opus Dei.
Remember, these are the people that bear the little anguish and the little pain in Jesus, like Ignatius Loyola said, that your penance must be internal but external as well.
Kumbuka hawa ni watu ambao walikuwa na uzoefu wa kujitesa na kuumia magoti, kama Ignatius Loyola alivyosema kuwa wazazi wako lazima wawe ndani na nje pia, na unapaswa kujiadhibu kwa maumivu makali na viboko, lakini hakikisha huu mchakato usije ukakupelekea kifo chako.
You must chastise yourself with pain and chases and whips, but just make sure you don't kill yourself in the process. Here is Opus Dei, the way a collection of 999 religious maxims published by Escriva, Saint
Huyu ni Opus Dei, njia ya kukusanya kauli 99 za kidini na kuzichapisha kwa Mtakatifu Escriva, mwanzilishi wa Opus Dei.
the founder of Opus Dei.
Hizi 999 zikigeuzwa zinaleta nini?
999. Turn that upside down, what is that? 666.
666.
And this is what he said.
Na hivi ndivyo wanavyosema.
True Christians must be disciplined and obedient to their spiritual directives.
Mkristo wa kweli lazima awe na nidhamu na awe mtiifu kwa viongozi wa kiroho.
Point number one.
Hoja ya kwanza.
In my previous lecture, did I show you in the Protestant notes handbook on spiritual direction that the same prerequisite was required?
Katika somo lililopita, je, niliwaonyesha kwenye mwongozo wa Kiprotestanti na kitabu chao kuhusu viongozi wa kiroho kwamba mahitaji hayo hayo yalihitajika pia kwao, si ndio eh?
Yes or no? Absolutely the same.
Ndivyo kabisa.
So this brought into
Kwa hiyo haya yameletwa ndani ya Uprotestanti yaliyokuwa kule nje ya kanisa.
Opus Dei and formation.
Opus Dei na muundo, kauli ya 377 kati ya 999 inasema, nawezaje kuupata muundo huo?
Maxim 377 of those 999 states, and how shall I acquire our formation?
Nawezaje kuitunza roho yangu?
How shall I keep our spirit? By being faithful to the specific norms your director gave you and explained to you and made you love.
Kwa kuwa mwaminifu kwa maelekezo ambayo kiongozi anakupatia na kuyaeleza kwako na kukufanya uyapende.
Be faithful to them and you will be an apostle.
Kuwa mwaminifu kwao na utakuwa mtume.
Oops. So spiritual formation literally means being brainwashed to the point where you obey mindlessly
Kwa hiyo muundo wa kiroho humaanisha kupumbazwa akili yako mpaka kiwango ambacho unatii bila kujitambua na kuwa tayari kwa kila kitu ambacho viongozi wa kanisa watakwambia.
to whatever your church leaders have to say. God forbid we get to that point of brainwashing.
Mungu aepushe mbali tusifikie hatua hii ya kupumbazwa akili.
35th Jesuit General Congregation at the Vatican in 2008.
Mkutano wa 35 wa Majesuiti huko Vatican 2009. Hawa ni watu walioteuliwa, watu muhimu kwenye uongozi, waliopita na wapya, wote wako pamoja, na muundo wao wa kiroho na maelekezo yao yamepenyeza dunia nzima sasa.
These are elected, the inner circle, the outgoing and the new, all together. And their spiritual formation, spiritual direction has infiltrated the whole world. This is the text of the homily of the papal legate, Cardinal Frank Rode, CM, prefect of the Congregation of Consecrated Life, Societies of the Apostolic Life, given at the opening of the GC 35 in Rome.
Huu ni ujumbe wa Papa kumkaribisha Kardinali Frank CM, kiongozi katika kongamano hilo la jamii ya maisha matakatifu ya mitume, aliopewa katika ufunguzi wa mkutano huo wa 35 huko Roma.
This is the General Congregation of the Vatican of the Jesuits, where they just voted in Jesuit.
Huu ni mkutano mkuu huko Vatican wa Majesuits ambao walipiga kura kumchagua kiongozi wao mpya.
And what was the speech about?
Na hotuba ilihusu nini? Je, unaweza kutuangazia?
Could you enlighten us, sir? This is his speech to these electors.
Hii ni hotuba yake kwa watu hao. Jambo muhimu katika mkutano huu,
Certainly and necessarily during this congregation, you are carrying out an important work, but it is not a distraction from your apostolic activity.
mjue kuwa mnabeba kazi kubwa sana, sio kwa ajili ya kuharibu jukumu lenu la kitume.
As Saint Ignatius teaches you in the spiritual exercises, you must, with the same vision of the three divine persons looking at the entire surface of the earth, crammed with men, listening to the Spirit, the Creator, renew the world, returning to the fonts to preserve your identity without losing your own lifestyle.
Kama Mtakatifu Ignatius alivyofundisha katika mazoezi ya kiroho, unapaswa kuwa na njozi hiyo hiyo ya nafsi tatu za kiungu zikitazama dunia nzima iliyojazwa na watu wakiisikiliza roho ya Muumbaji, kurekebisha dunia na kurudi katika haja ya kuhifadhi utambulisho wenu bila kupoteza mtindo wenu wa maisha, uthabiti wa kutambua alama za nyakati, majukumu mazito na kadhalika na kadhalika.
Commitment to discern the signs of the times, the difficulties, the responsibilities, blah, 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 etc. Now, the vision becomes broader.
Wengine husema ya kwamba sasa njozi inapanuka, sio tu kwa ajili ya ndugu zenu kwamba mnatoa muundo wa kitume na kidini.
It is not only for your own Jesuit brother that you provide a religious and apostolic formation.
Kuna taasisi nyingi zenye maisha matakatifu ambazo hufuata na hawawezi kuona katika roho bila kufuata mfumo wa Ignatius.
There are many institutes of consecrated life who are following an Ignatian spirituality. Pay attention to your choices. There are many future priests in your colleges and universities who are preparing for their ministry.
Kuweni makini katika uchaguzi wenu. Kuna mapadri wengi wa wakati ujao katika vyuo vyenu na vyuo vikuu ambao wanajiandaa kwa utume.
There are many people from both within and outside the church who frequent your centers of learning, seeking a response to the challenges which science, technology, globalization, to the church with the hope of receiving a formation which will make it possible for them to construct a world of truth and freedom, of justice and peace.
Kuna watu wengi kutoka kote ndani na nje ya kanisa ambao huhudhuria vituo vya mafunzo yenu, wakiomba kujua majibu ya changamoto ambazo sayansi na teknolojia na utandawazi vimeleta kwenye maisha ya mwanadamu na kanisa na kwenye imani kwa ujumla, kwa matumaini ya kupokea muundo ambao utawawezesha kuunda dunia ya ukweli na uhuru wa haki na amani.
Who's behind formation?
Nani yuko nyuma ya muundo huu?
The Jesuits.
Ni Majesuits, na walikumbushwa wajibu wao kutambulisha jambo hili kwa kila taasisi inayoangukia katika ushawishi wao.
And they were reminded of their duty to introduce this to every single institute that falls under their influence. Your work must be eminently apostolic, with a universal human ecclesial and evangelical fullness.
Kazi yenu lazima iwe ya utume wa haraka pamoja na dini ya watu wote na ukamilifu wa Injili.
You will do this everywhere.
Mtalifanya hili kila mahali.
It must always be carried out in the light of your charisms in such a way that the growing participation of laity and all these trained spiritual directors who will tell you what the boss wants you to believe.
Linapaswa kufanyika kila wakati katika karama zenu za Roho, kiasi kwamba uhusika wa watu utakuwa na kuwafundisha kupitia viongozi wenu watakaowaambia ambacho kiongozi mkuu anataka mkiamini.
In your activities does not obscure your rather enriches it.
Katika shughuli zenu hizo, hiyo haitazuia utambulisho wenu, bali na ukuza kwa ushirikiano wa hawa wanaokuja kutokea tamaduni zingine, maana watashiriki mfumo wenu na malengo yenu pia.
Collaboration of those who coming from other cultures share your style and objectives. The church is waiting for a light from you to restore the sensus ecclesiae.
Kanisa linangojea mwangaza kutoka kwenu kurejesha ufahamu wa kidini.
This is the speech before the election of the new Jesuit.
Hii ni hotuba ya kabla ya uchaguzi wa kiongozi mpya wa Majesuiti.
The spiritual exercises of Saint Ignatius are your speciality.
Mazoezi ya kiroho ya Mtakatifu Ignatius ni maalum sana kwenu. Kanuni zetu za kidini zinaunda sehemu muhimu sana katika mpango huu madhubuti wa Ukatoliki wa kiroho.
The rules of Centri Cum Ecclesiae form an integral and essential part of this masterpiece of Catholic spirituality. They form, as it were, a golden clasp which holds the book of spiritual exercise.
Za muhimu kama dhahabu inayoshikilia kitabu cha mazoezi ya kiroho kilichofungwa pamoja, ambazo zimejikita katika maandiko na utamaduni.
And it's based on tradition, the Doctrinal diversity of those who at all levels have vocation to announce the kingdom of truth and love.
Licha ya utofauti wa kimafundisho wa hao walioko katika hatua zote kwa wito na utume, wameitwa kuutangaza ufalme wa ukweli na upendo.
Here's the mission.
Huu ni utume kwa majesuiti wenyewe.
To the Jesuits themselves. Push this issue.
Hamasisha haya yote, walete wote pamoja, na hata adui wetu wa mwisho ashindwe kwa muundo wa kiroho.
Bring the world on board. And even our final enemy overcome him with spiritual formation. Who are the leaders of spiritual formation in the world today?
Ni akina nani ambao ni viongozi wa muundo katika dunia ya leo?
Let's see if they have Jesuit connections.
Hebu tuone kama wana uhusiano wowote na majesuiti.
These are the ones who are being quoted in all churches of the world.
Hawa ndio ambao wananukuliwa sana katika makanisa yote ya Kikristo duniani.
Should I repeat that word?
Je, nina haja kulirudia hilo neno?
All churches of the world.
Makanisa yote ya Kikristo duniani.
Richard J.
Richard J.
Foster, Christian psychologist.
Foster, mwanasaikolojia Mkristo.
Interesting connection.
Hii ina uhusiano mkubwa sana.
International fame founder of Renovare.
Mwanzilishi wa kimataifa wa Renovaro ambaye anaitwa Foster ndiye mwanzilishi wa taasisi itwayo Renovaro ambayo ina ushawishi mkubwa na inaungwa mkono na viongozi wakubwa wa Kikristo duniani.
Renovare. Foster is the founder of an organization called Renovare, which has powerful, influential support from Christian world leaders. The co-director is William A.
Mkurugenzi mwenza ni William ambaye alikuwa mchungaji wa Kilutheri.
Vasquez, a former Lutheran pastor. Renovare from the Latin meaning to make a new spirituality.
Renovare kutoka kwa Kilatini humaanisha kuunda hali mpya ya kiroho.
So the spirituality that has kept Christians alive for the last 2,000 years is finally at the point where it must scrap.
Kwa hiyo hali ya kiroho ambayo imekuwepo miongoni mwa Wakristo kwa miaka karibu 2000 imefikia hatua ambayo inapaswa kurekebishwa.
It's promoting the revival of meditative and contemplative traditions of the Catholic mystics, Zen Buddhism, and psychotherapy.
Inahamasisha uamsho wa kitamaduni, tamaduni za Katoliki za tafakari. Hizi ni za Wabudha, pia matabibu wa kisaikolojia.
Let's have a look.
Hebu tuone. Hii ni tovuti yao wenyewe.
Here's their own webpage, bringing the church to the churches for balanced spiritual life.
Leteni kanisani, leteni kanisani maisha ya kiroho yenye msawazo.
What are they teaching?
Wanafundisha nini hapa?
Contemplative, the prayer filled life.
Maombi ya maisha yenye tafakari.
Interesting word.
Neno la kuvutia sana.
Visualization.
Hii ni kujenga taswira.
That's Ignatius Loyola, theology.
Hii ni teolojia ya Ignatius Loyola.
Social justice, compassionate life.
Haki za kijamii, maisha ya huruma, utakatifu, maisha ya kicho, kufanyika mwili na maisha ya sakramenti, karismatiki, maisha yaliyowezeshwa na Roho.
Holiness, the virtuous life. Incarnation of the sacramental life. Charismatic, the spirit-empowered life. All of this is experiential theology.
Yote haya ni teolojia ya uzoefu wa kiroho.
Evangelical, the virtue.
Uinjilisti, maisha yaliyojikita kwenye neno.
I will believe that when I see it.
Nitaliamini hili nitakapoliona.
How is it with your soul?
Ikoje katika nafsi yako?
The Renovare movement fosters spiritual development as the heart of social justice.
Harakati ya Renovaro, maendeleo ya kiroho ya Foster kama moyo wa haki ya kijamii.
How is it with your soul?
Hali ikoje nafsini mwako?
The name Renovare means to renew.
Jina Renovaro humaanisha kufanya upya.
And what are we going to do with it?
Na tunaenda kulifanyaje hili?
Spiritual formation, spiritual exercises, spiritual gifts, acts of service.
Muundo wa kiroho, mazoezi ya kiroho, karama za kiroho, matendo ya huduma. Hii ni dini mpya, lakini kwa kweli ni dini ya kale zaidi.
This is a new religion, but it's really an old religion. An old occult Catholic religion.
Ni dini ya kale ya kipagani, dini bandia.
His book, Celebration of Discipline, there it is, Celebration of Discipline, there is a man.
Kitabu chake Sherehe ya Nidhamu, pale ni sherehe ya nidhamu, pale ni kuna mtu pale.
The Path to Spiritual Growth is available with a study guide and also a 13-session video-based curriculum designed to help Christians experience authentic transformation through engagement in classical Christian spiritual disciplines.
Njia ya ukuaji wa kiroho inapatikana kwa maelekezo na video yenye vipindi 13 inayoelezea mtaala wa kumsaidia Mkristo kupata uzoefu wenye badiliko kupitia kujihusisha na nidhamu ya kiroho ya Kikristo.
What do you have in mind for us, sir?
Una nini mawazoni kwa ajili yetu?
How do we do this?
Tunafanyaje jambo hili?
He says enough water has gone under the bridge.
Anasema, maji ya kutosha yamepitia katika daraja la muundo wa kiroho.
Spiritual formation has become a household term. Everybody knows what it is now.
Imekuwa ni nyumba ya vikosi, kila mmoja anajua ni nini hasa.
We've moved away from this not knowing where it comes from.
Tumetoka huko ambako watu hawakujua na sasa tunajua kwa kutumia rejea za taasisi za Kikatoliki.
References relation to the Catholic orders. Today it is a rare person who has not heard of the term seminary courses in spiritual formation.
Leo ni watu wachache sana ambao hawajasikia maneno haya ya semina za muundo wa kiroho, na inaenea kwa haraka kama vitoto vya panya.
Proliferate like baby rabbits. You're right, my friends.
Uko sahihi rafiki yangu.
Huge numbers are seeking to become certified as spiritual directors to answer the cry of multiplied thousands for spiritual direction and more spiritual formation, a pastoral letter by Richard Foster.
Watu wengi sana wanatafuta ili kuwa katika kundi la viongozi, kujibu vilio vya maelfu na maelfu kwa ajili ya maelekezo ya kiroho na zaidi muundo wa kiroho. Barua ya kichungaji ya Richard Foster.
Let's go.
Hebu tuendelee.
We need this in the world.
Tunahitaji hii duniani.
Quaker minister, that's what he was, Richard Foster, published this work, Celebration of the Path to Spiritual Growth, hailed by none other than Christianity Today as one of the 10 best books of the 20th century.
Waziri Kwaki ndivyo alivyokuwa Richard Foster. Alichapisha kazi hii, Sherehe ya Nidhamu, njia ya kuelekea ukuaji wa kiroho, ambayo iliongozwa na Wakristo wengi leo na ni moja ya kitabu bora kati ya vitabu 10 vya karne ya 20.
I want to know what is it.
Nataka kujua kinahusika na nini.
Voted by the readers of that magazine as the third most influential book after the Bible.
Kilipigiwa kura na wasomaji gazeti hilo kama moja ya vitabu vyenye ushawishi mkubwa baada ya Biblia.
That's pretty powerful stuff. Would you agree?
Mambo makubwa sana haya. Je, unakubali?
Pretty powerful stuff.
Mambo makubwa sana. Lakini hebu tusome ambacho James Albert, mtangazaji wa vyombo vya habari, alivyosema kuhusu jambo hili.
But let's read what Albert James Jagger of Media Spotlight comments on this. He said, unfortunately, all these exercises serve to do is open the person to demonic influences, that the sage reason and own conscience and feeling of euphoria Love emanating from the presence that has invaded their consciousness.
Alisema, kwa bahati mbaya, mazoezi yote haya yanachofanya ni kumfungulia mtu kwenye ushawishi wa kishetani, kwamba hekima ya ufahamu wake na hisia ya nguvu ya upendo vinamiminika kutoka katika uwepo ambao umevamia fahamu zao.
This euphoria can then believed to validate that the person is on the right spiritual path.
Nguvu hii ya upendo inaweza kuaminiwa kumthibitisha mtu huyo kuwa yuko kwenye njia sahihi ya kiroho.
It may result in visions, out-of-body experiences, stigmata, levitation, even healings and other implied miracles.
Inaweza kupelekea katika njozi nje ya uzoefu wa mwili, nje ya magonjwa, mwili kuinuka na hata uponyaji na miujiza mingine ya uzazi.
That's where we're going.
Huku ndiko tunakoelekea. Je, Richard Foster anafundisha nini?
What does Richard Foster teach? Quotes from him.
Nukuu katika kitabu chake iko hivi: ulimwengu wa ndani ya tafakari ni rahisi zaidi kuingia kupitia mlango wa taswira ya mawazo.
The inner world of meditation is most easily entered through the door of the imagination. Where did we read that?
Haya aliyasoma wapi?
In the spiritual exercises of Loyola.
Katika mazoezi ya kiroho ya Loyola.
Okay.
Sawa.
This is the third most influential book after the Bible.
Hiki ni kitabu chenye ushawishi mkubwa sana baada ya Biblia.
We fail today to appreciate the power.
Tunashindwa leo kukubali uwezo wake wa ajabu.
The imagination is stronger than the conventional thought and stronger than the world.
Taswira ina nguvu sana kuliko fikra za kawaida na ina nguvu kuliko dunia.
In the West, our tendency to deify the merits of rationalism, and it does have merit, has caused us to ignore the value of
Huko magharibi, mwenendo wetu wa kuzichukulia faida za kimantiki ina faida. Imesababisha tuanze kupuuzia thamani ya ujenzi wa taswira. Kwa hiyo hebu twende ndani ya tafakari katika hali isiyo ya picha ya kifikra.
So let's go into contemplative in an imaginative voice. Let's go into this kind of thing.
Hebu twende katika vitu hivi ambavyo vimejengwa katika hisia.
Rooted in the senses. Jesus taught this way, making constant appeal to the imagination and the senses
Yesu alifundisha namna hii, akifanya wito wa taswira ya kimawazo na hisia katika utangulizi wake. Yote haya yanafurahisha sana.
in his autobiography. Oh, this is fascinating. C.G.
C.G.
Jung describes how difficult it was for him to humble himself and once again play the imagination games of a child.
Jung anaelezea jinsi ilivyokuwa ngumu kwake kujinyenyekeza, na kisha tena akacheza michezo ya taswira kama mtoto. Hapa tunaenda tena katika saikolojia,
Here we're going into psychology, spiritual exercises, demonology.
mazoezi ya kiroho, mambo ya mapepo na nani anayejua anavyoomba.
And then who does he pray?
Richard Foster anasema kuwa Ignatius Loyola katika mazoezi yake ya kiroho ameendelea kuwahamasisha wasomaji hawa kuunda taswira ya visa vya Injili.
Richard Foster says, Ignatius of Loyola, in his spiritual exercises, constantly encouraged his readers to visualize the gospel story. Who are these people?
Hawa watu ni akina nani?
They are Jesuit trained individuals or Jesuits themselves who are bringing a new spirituality to all churches in the world.
Hawa ni majesuiti waliofunzwa kama mmoja mmoja au kama kundi zima, ambao wanaleta hii roho mpya ndani ya makanisa yote ulimwenguni kote.
This is the enemy of Christ working to destroy true Protestant Christianity.
Huyu ni adui wa Kristo anayefanya kazi kuuharibu Protestanti wa kweli wa Kikristo.
Every contemplation he gave was designed to open the imagination.
Kila tafakari aliyoitoa ilikuwa imeundwa kufungua taswira ya kiroho.
Is he against Ignatius Loyola here?
Ni kinyume na Ignatius.
No, he's fine.
Hapa ni tofauti kweli? Hapana, inaendana sawa.
He even included a meditation entitled Application of the Senses, which is an attempt to help us utilize all five senses as we picture the gospel event.
Amehusisha pia katika tafakari kwenye kichwa kisemacho matumizi ya ufahamu, ambalo ni jaribio la kutusaidia kufanyia kazi milango yote mitano ya fahamu tunapopiga picha ya matumizi ya Injili.
So you sat there in your room, you said your mantra,
Kwa hiyo unakaa chumbani mwako, unataja maneno yako ya marudio, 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 ukiwa na ombi lako la pumzi mpaka macho yako yanaanza kuzunguka na kuzunguka.
little breath prayer, until your eyes start going round and round and round. And then you visualize the place, you see where you are, touch, you taste it, you smell it, you see it, until it permeates your entire being, and then it becomes a reality, and you speak with the entity that appears to you.
Na kisha unapiga taswira ya eneo unaona ulipo, kisha unapagusa, unaonja, unanusa mpaka inapopenya kabisa katika ubinadamu wako wote, na kisha inakuwa uhalisia. Kisha unaongea na huyo aliyetokea kwako na anakuambia chochote anachotaka kukiweka ndani yako kwa njia ya kukuondolea ufahamu.
Whatever it wants to put into your mind. Celebration of discipline introduces to the church the so-called masters of the interior life.
Sherehe ya nidhamu inatambulisha kwa kanisa kitu kinachoitwa mkuu wa maisha ya ndani.
Excuse me, who are the masters of the interior life?
Tafadhalini, ni nani huyu mkuu wa maisha ya ndani?
As Foster likes to call the medieval mystics.
Kama Foster anavyopenda kuita fumbo la zama za kati.
He declares that they alone have discovered the key to true spiritual life.
Anatangaza kuwa wao ndio pekee wamegundua ufunguo wa maisha ya kweli ya kiroho.
And who are these exemplary ones that we are to follow
Na hawa watu wa mfano ni akina nani ambao tunapaswa kuwafuata katika tafakari zetu za kiroho?
contemplation? Besides Ignatius Loyola, he quotes Meister Eckhart.
Kando ya Ignatius Loyola, ananukuu kwa Meister Eckhart.
Meister Eckhart is the ultimate example besides Loyola.
Meister Eckhart ni mfano wa juu zaidi kando ya Loyola hasa.
A Dominican monk who lived between the 13th and 14th century, ranked with the great Roman Catholic mystics such as Teresa of Avila, John of the Cross, Julian Norwich, etc.
Na mtawa huyu Mdominika aliyeishi kati ya karne ya 13 na 14 anawekwa kwenye nafasi za juu za Wakatoliki wa wakati huo kama Teresa Avila, Yohana wa Msalaba, Julian Norwich na wengineo.
Thomas Merton. Foster cites and quotes Merton on at least 9 separate occasions in celebration of discipline.
Thomas Merton, Foster anamnukuu Merton kwenye takriban matukio 9 ya sherehe ya nidhamu.
He was a 20th century Roman Catholic who immersed himself in Buddhism of contemplative imagination and unity in the cosmos of Nirvana.
Lakini bado Merton hakuwa Mkristo. Alikuwa Mkatoliki wa karne ya 20 ambaye alimezwa na Wabudha na kuingia katika tafakari ya taswira na umoja katika malimwengu ya kiroho.
This is a new religion.
Hii ni dini mpya.
The final category of discipline is Foster states that the first form of discipline is that of confession.
Kipengele cha mwisho cha nidhamu ni kuungana. Foster anasema kuwa ushirikiano wa kwanza wa nidhamu ni ule wa muungano.
Foster supports the position of the Roman Catholic Church, complete penance and absolution.
Foster anaunga mkono nafasi ya kwanza ya kanisa Katoliki ya kutoa adhabu na msamaha. Kwa hiyo unapaswa kupewa adhabu.
So you have to do We're going into the complete spiritual exercises of Ignatius Loyola.
Tunaingia katika mazoezi ya kiroho ya Ignatius Loyola.
I hope you don't have start hanging yourself up on beating the living daylights out of yourself soon.
Natumaini hamjaanza kujiingiza kwenye mti na kujipiga wenyewe.
And then, and why not?
Na kisha kwa nini?
Dietrich Bonhoeffer assures us that when I go to my brother to confess, I am going to God.
Dietrich Bonhoeffer alituhakikishia kwamba ninapoenda kwa kiongozi kutubu, naenda kwa Mungu.
And Foster wants us to know the assurance of forgiveness is sealed in the Spirit when it is spoken by our brother or sister in the name of Christ.
Na Foster alitaka kutujulisha uhakika wa msamaha umewekwa muhuri kwa Roho unapotajwa na kaka au dada katika jina la Kristo.
So now, in the cell groups, you are encouraged to confess to your mentor.
Kwa hiyo ndani ya kundi la seli unatiwa moyo kuungama kwa kiongozi wako,
He becomes, because it's 12 around one, the altar Christo.
naye kwa sababu ni watu 12 wanaomzunguka mmoja, anakuwa madhabahu ambayo ni Kristo.
We have Roman Catholicism, and we have generated a multitudinous pack of priests who call themselves spiritual directors, control your mind, make sure you don't rise up and think for yourself, and crush underfoot anything
Hapa tuna kanisa Katoliki na tuna kundi kubwa la mapadri wanaojiita kuwa ni viongozi wa kiroho, wanaotawala mawazo yako yote. Wanahakikisha kwamba haunyenyui wala kuwaza chochote tofauti na kile ambacho wao wanakitaka wewe ukiwaze.
Once when receiving the confession of a lady, she looked at me and saw sweeping tones upon my eyes, the eyes of another, who conveyed to her a love and acceptance that released her to unburden her
Punde ninapopokea msamaha wa mwanamama, ananitazama na kuona mwangaza mkubwa machoni pangu ambao unaashiria kwake upendo na kukubalika, ambao unamwondolea mzigo wake moyoni mwake, yaani dhambi.
That is sin. The Bible says, confess your fault
Biblia inasema ungameni makosa yenu ninyi kwa ninyi.
one to another. In other words, I go to my brother and I say to him, brother, I am sorry that I hurt you.
Kwa maneno mengine, ninapoenda kwa kaka yangu na kumwambia kaka, samahani nimekuumiza, samahani nilikufanyia hili na lile, je, utanisamehe?
I'm sorry that I did this and this. Forgive. That's fine.
Hilo ni jema.
I can also go to a friend and say, you know what?
Naweza kwenda pia kwa rafiki na kusema, unajua, napambana sana na hali yangu ya hasira, je, unaweza kunisaidia kuomba?
I'm really struggling with my temper. Can you pray for me?
Hiyo ni njema.
But the new translations don't say fault.
Lakini tafsiri mpya haisemi makosa.
What do they say?
Inasema nini?
Confess your sins one to another.
Inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
I have a mega problem with that.
Hapa ninakuwa na tatizo kubwa sana.
Take your sins to Jesus.
Peleka dhambi zako kwa Yesu.
He's the only one who can forgive you your sins.
Yeye ndiye pekee anayeweza kukusamehe dhambi zako.
So this falls right nicely into this package.
Kwa hiyo hii inaangukia katika furusha na mipango yao.
His last discipline is celebration.
Je, ndiyo ndani yake kuna sherehe ya nidhamu?
Here we are to express joy in all that we have learned thus far in the book, even participating in holy laughter.
Tupo hapa kuonesha furaha katika yote ambayo tumejifunza ndani ya kitabu hiki, hata kujihusisha katika kicheko kitakatifu.
Let's have a cackle together.
Hebu tujumuike pamoja.
The third most influential book,
Kitabu cha tatu chenye ushawishi mkubwa unapoingia kwenye kisa hiki.
as you enter the story, now please notice what it says.
Sasa tafadhali zingatia anachosema.
You can bring Jesus into your presence.
Unaweza kumleta Yesu katika uwepo wako.
As you enter the story, not as a passive observer, but as an active participant, you've imagined yourself into the scene.
Unapoingia katika kisa, sio kama mtazamaji bali kama mhusika, unakuwa umejiwekea taswira ya tukio. Kumbuka kuwa Yesu anaishi maisha ya milele na hazuiliwi na muda.
Remember that Jesus lives in the eternal now and is not bound by time. This event in the past is a living present tense experience for him.
Tukio hili la wakati uliopita ni tukio lililopo la uzoefu wake.
Hence, you actually encounter the living Christ in the event.
Kwa hiyo unaweza kumleta Yesu katika tukio lako, kupata hotuba kwa sauti yake kabisa na kuguswa na nguvu yake ya uponyaji.
Be addressed by his voice and be touched by his healing power. He can be more than an exercise of imagination.
Anaweza kuwa zaidi ya zoezi la picha ya akili, anaweza kuwa mgogoro halisi, anaweza kuja katika uhalisia.
He can be a genuine confrontation. Jesus Christ will actually come.
Yesu Kristo atakuja kabisa kwako.
What have we got there now?
Tumeendaje huko sasa?
This is a
Huu ni ushirikina wa hali ya juu.
to the highest degree. And this is what you do in the occult world.
Na hivi ndivyo wanavyofanya katika ulimwengu wa ibada za kishirikina.
You conjure up his spirit. Jesus said, I go to prepare a place for you.
Unaileta roho na kuzungumza nayo. Yesu alisema, naenda kuandalia mahali, nitarudi tena kuwachukua ili nilipo mimi nanyi muwepo.
I will come again so that where I am also. Not I'm going to play hocus pocus with your mind.
Sio kwamba naenda kuwafanyia maigizo. Kwa imani unapokea kwamba ipo.
By faith, you accept that he is there. His book, Celebration of Discipline, originally had the word New Age on page 170, but this was changed to avoid criticism.
Ndani ya kitabu chake cha Sherehe ya Nidhamu, awali kilikuwa na neno la kizazi kipya ukurasa 170, lakini neno hilo lilibadilishwa kuepusha ukosoaji.
We of the New Age can risk going into the tide.
Sisi ni watu wa kizazi kipya, hiyo inaweza kuhatarisha kuingia katika mawimbi, hivyo inabidi ibadilishwe.
It tempts us to. We who follow Christ can risk going against.
Sisi tunamfuata Kristo inaweza kutusumbua kwenda kinyume.
He encourages astral travel.
Anahamasisha usafiri wa anga la kiroho.
The fourth form of meditation has its objective to bring you into a deep inner communion with the Father.
Muundo wa nne wa tafakari huwa na malengo ya kukuleta katika ushirika wa kina na Baba.
Where you look at him and he looks at you in your imagination.
Unapomtazama naye akikutazama katika njozi, unajiona mwenyewe ukitembea sambamba naye msituni.
Picture yourself walking along a lovely forest path. Take your time allowing the glare and noise of your mind megalopolis to be overtaken by the sound of rustling forest streams.
Chukua muda wako kuruhusu kelele za nje za mambo ya dunia kuzidiwa na sauti nzuri ya vijito vya msituni.
And then he says, after a while there is a deep yearning within you to go to the upper regions beyond the clouds, and your imagination allows your spiritual body, lighted by light, to rise out of your physical body.
Kisha anasema baada ya muda kuna faida kubwa ndani yako kwenda mpaka maeneo ya juu kupita mawingu na picha yako ya akilini, uruhusu mwili wako wa kiroho kuangazwa na nuru kuinuka kutoka kwenye mwili wako.
Look back so that you see yourself lying on the grass and reassure your body that you will return momentarily.
Tazama nyuma ili kwamba uweze kujiona ukiwa umelala kwenye majani, na hakikishia mwili wako kwamba utarejea kwa nguvu.
I practiced that when I did this under the New Age training of my father-in-law.
Nilifanyia zoezi jambo hili nilipokuwa chini ya mafunzo ya kizazi kipya ya baba mkwe wangu, inaitwa UB, ni ibada ya kishirikina.
It's called Oob. It's a cult. You come out of your body, you go up into the heavens, you Experience whatever you will.
Unatoka nje ya mwili wako, Unaenda mpaka mbinguni, unapata uzoefu wa kutembea kupitia ukutani.
You walk through walls. It's a hypnotic con.
Ni mapandikizo ya kutekwa akili, sio uhalisia.
Not a reality. It's a lie. It's a
Ni uongo mkubwa, ni ujanja wa kutekwa tu akili.
And he's saying, do this, and this is your new spirituality.
Na anasema fanya hivi, hii ni hali yako mpya ya kiroho.
I don't even have to read sick.
Sitaki hata kusoma haya, yananifanya niugue.
And then he teaches New Age mysticism and pantheism.
Kisha anafundisha siri za kizazi kipya na fundisho la kuwa kila kitu ni Mungu.
After you've gained some proficiency in centering down, add 5 to 10 minute meditation.
Baada ya kupata faida ukiwa umekaa chini kwa dakika 5 mpaka 10 ukitafakari, je, hawa wote hawasemi hivi hivi?
Didn't Oprah Winfrey say on some aspect of creation, choose something in the created order, tree, plant, blah, blah, blah.
Kwa baadhi ya vipengele vya uumbaji, chagua kitu kimoja kwenye vilivyoumbwa, mfano miti na kadhalika, na baada ya hapo unaendelea na kuwa sehemu ya kila kitu.
And so you carry on and you become part of everything. Cosmic fusion.
Huu ni muunganiko wa malimwengu.
A large part of Renovado's spiritual discipline involves meditation on the writings of selected spiritual masters.
Sehemu kubwa ya nidhamu ya kiroho ya Renovado inahusisha tafakari juu ya maandishi ya viongozi wa kiroho walioteuliwa.
Now, who are these spiritual masters?
Sasa hawa viongozi wa kiroho ni akina nani?
And there they are on their own webpage.
Na hiyo ni tovuti yao wenyewe: Mtakatifu Francis, Mtakatifu Catherine, Mtakatifu Teresa na Teresa mwingine na Mtakatifu Yohana wa Msalaba.
St. Francis, St. Catherine, St. Teresa, the other St. Teresa, and St. John of the Cross. Those are your examples of Christianity. We're back to Catholicism.
Hawa ndio mifano yao ya Ukristo.
This is the Catholic Reformation.
Tunarudi kule kule kwenye Ukatoliki.
This is Jesuitism at its work.
Huu ni upinzani dhidi ya matengenezo ya kweli, ni mpango wa Majesuits.
Now, let's make absolutely sure we have to be thorough in our research because the criticism level will be severe.
Sasa hebu tupate uhakika, tusiwe tunakisia. Tunapaswa kwenda katika tafiti zetu kwa sababu upinzani utakuwa mkubwa sana.
This is the Jesuit web pages, and who do they promote?
Hii ni tovuti ya Majesuits, na ni nani wanayemhamasisha?
They promote Richard Foster.
Wanamhamasisha Richard Foster.
This is for www.jesuitvolunteers.org.
Hii ni www.jesuitvolunteer.org.
So, volunteers to the Jesuit order, what must you read?
Kwa hiyo wanaojitolea kwenye taasisi ya Majesuiti unaweza kusoma nini hapa?
Please read the following books: Simplicity, The Art of Living, Rich Christian in an Age of Hunger.
Tafadhali soma vitabu vifuatavyo: Urahisi, Sanaa ya Maisha, Tajiri Mkristo katika Zama za Njaa.
This is a very challenging and readable book filled with massive figures about global greed and waste.
Hii ni changamoto, na kitabu hiki kina mambo mengi sana yenye mantiki sana kuhusu binafsi na duniani kote.
This is all social doctrine.
Yote haya ni mafundisho ya kijamii.
Freedom of Simplicity by Richard Foster.
Uhuru wa kuishi kwa urahisi na Richard Foster.
The Jesuit web pages tell their Jesuit students, read Richard Foster.
Katika tovuti ya Majesuiti wanasema kuwa wanafunzi wao wanaposoma kitabu hiki wanafurahi.
Thank you very much. That tells me, don't read it.
Asante sana. Hiyo inaniambia kuwa usivisome.
Be Still DVD was released in April 2006.
Video inayoitwa kwa jina la Kuwa Mvumilivu ilitolewa mnamo mwaka 2006.
Quote from the DVD.
Nukuu kutoka kwenye video hii.
One of the great things silence does is gives us a new concept of God.
Moja ya jambo kubwa linalofanywa na ukimya ni kutupatia wazo jipya kuhusu Mungu.
Sit there like a Buddhist, cross your legs, empty your mind and become brainless.
Tulia kama Mbudha, katisha miguu yako, futa fikra zako na uwe kama asiye na akili.
And when you're totally brainless, listen for the voice.
Sikiliza sauti itakachokuambia.
Will start speaking. The wonderful thing, says Richard Foster, about contemplative prayer is that it can be found everywhere, anywhere, anytime, for anyone.
Mambo makubwa kulingana na Foster kuhusu maombi ya tafakari ni kwamba yanaweza kupatikana kila mahali, kila wakati na kwa kila mtu.
We become a portable sanctuary so that we are living our life wherever it is, aware of the goodness of God and presence.
Wote tunakuwa katika hekalu moja. Kwa hiyo tunaishi maisha yetu vyovyote vile kwa wema na uwepo wa Mungu.
Oh, Divine Master, teach me this mute language which says,
Kiongozi mkuu wa mbingu ananifundisha lugha hii ya ukimya ambayo inasema mengi.
saying nothing, emptying your mind, says it all.
Usiseme kitu chochote, fanya akili yako yote kuwa tupu.
Boo. William Vasvik, co-director with Richard Foster, comment from Albert J.
William Vasic, kiongozi mwenzake na Richard Foster, anaandika juu ya Albert J.
Dogma, Shalem Institute for Spiritual Formation, Washington.
Digma katika taasisi ya Shalem ya muundo wa kiroho Washington. Hii inavutia.
They're all working together.
Wote hawa wanafanya kazi pamoja.
Comment. The objective is to move from conscious communication with God to being in the presence, as Bill Vasvik puts it.
Maelezo yake. Malengo ni kusonga kutoka kwenye mawasiliano na Mungu ya kujitambua mpaka kuwa katika hali ya uwepo, kama Bill Vaski anavyoiweka vema.
The Buddhist equivalent of being in the presence total enlightenment, eventually nirvana.
Mfanano wa Wabudha wanaokuwa katika uwepo inakuwa ni kufikia mwangaza wa juu kabisa na hatimaye Nirvana.
I don't have to read anymore. This is Zen meditation.
Sihitaji kusoma yote haya. Hii ni tafakari ya Zen, mazoezi ya zamani ya dini za kishirikina.
This is an ancient old practice. No wonder we have to link up these religions and why Buddhism, all its contemplative and other activities must become mainstream.
Sasa hapa tunapaswa kuzihusianisha dini hizi na kujua kuwa kwa nini Wabudha na tafakari zake zote na shughuli zake zingine zinapaswa kuwa katika mkondo huu.
Pope Benedict with Buddhists, April 17, 2008.
Papa Benedict akiwa na Wabudha tarehe 17 mwezi wa 4 2008.
It's an interfaith meeting.
Huu ni mkutano wa imani nyingi.
Notice that he's also doing the same thing.
Zingatia kuwa anafanya kitu hicho na Mfalme Charles alifanya vile vile.
And Prince Charles does the same thing. Here we are receiving these new ideologies, new thoughts.
Hapa anapokea haya mawazo mapya, fikra mpya.
Who created these thoughts in the first place?
Nani aliunda mawazo haya kwanza?
Who's behind the Dalai Lama?
Nani yuko nyuma ya Dalai Lama anayempatia nguvu na mamlaka yake huko nje kama mtu wa nje?
Who gives him his power and his authority out there? As an exile? None other than these organizations themselves, the Roman Catholic Institute.
Sio mwingine isipokuwa hizi taasisi za kanisa la Roman Katoliki.
Please note, here's a Buddhist gathering.
Tafadhali zingatia, huu ni mkutano wa Wabudha, hii ni sanamu ya Budha, na tafadhali tazama kwenye picha hiyo ndogo hapo juu.
Here is a statue of Buddha. And please look at that little picture down there. Who is that individual bowing down to a statue of Buddha?
Ni nani huyo ambaye amepiga magoti na kuisujudia hiyo sanamu?
There she is enlarged, who is she?
Hapo ameongezwa ukubwa kidogo.
Mother Teresa. She has no problem bowing down to a statue of Buddha or a statue of Christ, as
Ni nani huyo? Mama Teresa. Hana tatizo na kusujudia sanamu ya Budha au sanamu ya Kristo, ili mradi ni kielelezo tu, sio kitu halisi. Na hapa kuna mtawa wa Kibudha Mvietnam, na huyu yuko kwenye huu uwanja wa chuo gani? Chuo cha Loyola. Inavutia sana kuanzisha mazoezi ya Kibudha kwa wanafunzi. Padri wa Katoliki anaomba katika mfumo wa Kibudha, hebu tuifanye dunia iwe ya kiroho. Na huyu mtu mkubwa hapa ni Jesuiti na padri wa Kikatoliki Sergio George kutoka India, akicheza dansi ya Kihindi iitwayo Baratan, akidai kuwa aliipatia neno la Mungu nguvu kwa vitu vinavyoshikika. Kwa hiyo sasa kama tunaweza kucheza hapo, tunakuwa tunakuza hali zetu za kiroho. Basi vyote vinakuwa vya kushikika na kila mmoja anafurahia katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo itaongeza hali yako ya kiroho. Kwa hiyo wimbo huo unaenda, unaenda, anaimba, anaimba, na kisha tunapatana na Vatican ya pili, na tumehamishia kwetu kile kinachokuwa katika siku za zamani kuja kwenye kitu kipya. Sasa twende kurasa za Shalem. Mlikuwa mnajua kuwa baadhi ya taasisi ndiko mahali pekee mnapoweza kupatia mafunzo ya maongozi ya kiroho? Huwezi kwenda kanisa lolote na kujifunza mafunzo haya, kwa sababu hayo hayatoshelezi kukufanya wewe ujifunze. Tunahitaji wataalamu majesuiti wenye mafunzo ya hali ya juu kuwafundisha namna ya kuwa viongozi. Sasa hebu tuone wanachofundisha. Taasisi ya Charlemagne, ambapo viongozi wengi wa kiroho wanafundishwa hapo, yakiwemo mafunzo maalum ya malezi, mafunzo ya uongozi, mafunzo ya kuimarisha kiroho, vikundi vya malezi ya uongozi, usikivu mtakatifu, uongozi wa kuongoza tafakari, yote yakimiminika pamoja. Unaweza kuona vizazi vyote hivi vipya, na hebu ni siseme ambacho sitaki kusema hapa. Sasa huyu ni mtu ambaye ndiye mwanzilishi wa taasisi hizi, amevaa mavazi meusi. Baadhi ya fikra kutoka kwa Shalom na wenzake, siendi kusoma yote haya. Moyo ni eneo hatari kwa mawazo yetu, kwa sababu hapo ndipo tunategemea kitu cha nje ya uwezo wetu wa kufikiri na kung'amua ubinafsi wetu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Halo, tafadhalini mhubirini Yesu. Kazi ya Shalem pia inahusisha nafasi ya maombi ya mtu. Inavutia sana. Hii ni ya Reiki na Kweka. Utamaduni wa Reiki ambao utaendana na mahadhi ya kituo cha nishati ya wanafunzi. Baada ya mchakato huu kukamilika, nishati ya maisha ya wote inakuzwa inapochorwa mikononi. Huu ni ushirikina mkubwa. Wanasema miili yetu ina msamiati, maombi rahisi ya pumzi, maombi rahisi ya mwili, mibaraka ya mwili. Unaweza kuwaza hili? Tafadhali zingatia maneno haya, utayasikia sana wakisema. Yanakuja kwetu kwa namna yenye nguvu sana. Hivi ndivyo maombi ya mwili yanavyofanya kazi. Sikiliza hili, mwili wako ubarikiwe. Hebu gundue kuwa mwili wako ni mwaminifu na mzuri, rafiki wa nafsi yako, na hebu uwe na amani na furaha na kutambua kuwa hisia zako zimetakaswa. Hebu na utambue kuwa utakatifu ni kuguswa hisia na kushika. Hapa ndipo unapopita katika vitu vyote hivi. Hapa kuna tovuti ya Unknown ambaye amejitolea kwenye mafumbo ya Mkristo, hali ya kiroho ya mwingiliano wa imani, busara, teolojia inayoinuka, matokeo ya Shalem na Kalimak Coleman wanaofundisha maombi ya tafakari na kuendeleza mafumbo katika dini. Huko ndiko tumetoka, kuzitupa mbali kanuni za Protestanti. Hebu twende kwenye mengine, twende kwenye miziki mitakatifu. Na sasa tunaingia huko zaidi na zaidi katika dunia yetu. Mziki unaoitwa mtakatifu wa Uturuki wa Medley. Wamefanyaje hivi? Fungua channel kwa ajili ya shughuli hizi. Sasa hapa una aina za Waislamu. Zingatia mavazi yao meupe na mwendo mzuri na vyote hivi. Sababu halisi kwa nini Wakristo wa Kiinjili hawayapendi maombi ya tafakari ya hivi, wanasema katika tovuti hii. Hii ni makala ya kuvutia sana kutoka kwa Louisville, mwandishi wa habari. David Harris, mchungaji wa zamani wa Baptist, mwezi ujao atakuwa padri wa Katoliki. Kwa nini? Kwa sababu maombi ya tafakari yamebadili fikra zake.
Mchungaji wa zamani wa Baptisti anakuwa padri wa Katoliki, sio Baptisti tena, bali anakuwa ni Mkatoliki.
Never considered his conversion to Catholicism 6 years ago by the rejection of the Baptist faith that nourished childhood.
Hakuwahi kuzingatia uongofu wake kwenda Katoliki miaka 6 iliyopita kwa kuikataa imani ya Kibaptisti ambayo imemlea tangu utoto.
He practices these things and you murder.
Ameyafanya mambo haya na kituo cha Shalom kinaendeleza miziki hii na kuleta mwingiliano wa dini, miziki ya amani ya dunia, na unao wote hawa kama madaktari, wachungaji na kadhalika na kadhalika, wakicheza mziki wa amani katika dunia.
Shalom Center propagates sacred dancing, multi-religious interaction, dances of universal peace. You have all these reverend doctors, so-and-so, dancing universal peace into the world. We could become the tent of Abraham, Hagar, and Sarah.
Na tumekuwa wamoja kama Ibrahimu, Hajiri na Sara.
What does that mean?
Hii ina maana gani?
All religions jump into the same pot.
Dini zote zinarukia katika sehemu moja, na tunakuwa na mazungumzo ya kidini, na tunakuwa na muungano wa matukio ya kijamii, na tunakuwa na injili ya kijamii,
And we have religious dialogue, and we have coalitions for social action, and we have a social gospel, and we rip the heart out of everything that's in the Bible.
na kuondoa moyo katika kila kitu kilichoko ndani ya Biblia.
Sacred missions, our sacred skills, sacred dance skills, sacred dance prayer, means of spiritual growth, connecting to the divine integration of mind, body, spirit.
Mpango mtakatifu. Miziki yetu na ujuzi huu huhamasisha mziki wa maombi, kumaanisha ukuaji wa kiroho kuhusiana na ukuaji wa akili, mwili na roho.
I mean, it's fantastic.
Hii inashangaza sana.
And who will be the mega dancer in the world?
Na nani atakayekuwa mchezaji wa kidunia?
The Pope.
Atakuwa ni Papa.
Here is his team of dancers.
Hapa kuna kikosi chake cha wachezaji wameorodheshwa.
Imagine this.
Huu ni uwanja wa Olimpiki Roma.
Rome's Olympic Stadium, a group of 1,200 young women performed synchronized dancing in front of John Paul II during the Vatican sponsored Sports Jubilee.
Kundi la mabinti 1200 walitumbuiza mziki mbele ya Yohana Paulo wa Pili wakati wa Jubilee ya michezo huko Vatican.
An estimated 100,000 people were in the stadium greeting the Pope.
Makadirio ya maelfu walifurika hapo uwanjani kumsalimu Papa.
And so we have Saint Alphonsus Catholic Church, Roxburgh.
Kwa hiyo hapa tuna kanisa la Katoliki Mtakatifu Alphonse, tunao huu mziki mtakatifu, mziki unaochezwa madhabahuni huko Luxembourg.
We have the sacred dancing, dancing on the altar, dancing in Luxembourg. The churches are full of them, the dancing girls of Archbishop Niederauer.
Makanisa yamejaza mabinti wa askofu mkuu Nido hawa wanacheza, na hii ni dansi iliyofanyika wakati Papa Benedict alipokuwa na misa Marekani katika uwanja wa Yankee, ambayo iliitwa ya kwamba ni dansi ya kiroho.
And this is the dance that took place when Pope Benedict had the Mass in the United States, in the Yankee Stadium.
Haya mambo yote yanatoka wapi?
Spiritual dancing. Where does all this stuff come from? The Methodist Center for Spiritual Formation.
Kituo cha Kimethodisti kwa ajili ya muundo wa kiroho.
And now I want you to wake up.
Na nataka muamke.
Now let's go to a Protestant webpage and see how far the rot has gone.
Hebu twende kwenye tovuti ya Waprotestant na tuone ni kwa kiasi gani mambo yameenda mbali.
Is that fair enough?
Hii ni tovuti ya Wamethodist na muundo wa kiroho.
This is the Methodist webpage. Spiritual formation gatherings are the day or weekend retreat designed to meet the interests and needs of those seeking a deeper walk in their spiritual journey.
Makutano ya pamoja katika siku za mapumziko yameundwa ili kufikisha makusudi na mahitaji ya hao wanaotaka kutembea kwa kina katika safari ya kiroho.
What are they going to train us for? Please note the programs are for what years?
Sasa wanataka kutufundisha nini? Tafadhali zingatia mpango huu ni wa mwaka mmoja, 2008 mpaka 2009, ambayo ni sasa.
2008 to 2009. That's now. Prayer Labyrinth. Encountering the Holy Spirit on the journey within.
Maombi ya kiroho, kumpata Roho Mtakatifu katikati ya safari hii.
Learn about the history of the labyrinth and join fellow travelers for the labyrinth prayer.
Jifunze kuhusu historia ya Labyrinth na kisha jiunge na hawa wasafiri katika maombi haya.
A Methodist webpage. John Wesley wouldn't turn over in his grave.
Tovuti ya Kimethodist. John Wesley hakubadilisha msimamo wake mpaka alipopelekwa kaburini.
He'd spit if he could. Methodist, monastic spirituality.
Pamoja na Wamethodist, hali ya kiroho ya watawa, utawa na umizimu ni kama pande mbili za shilingi.
Monasticism and spirituality have always been two sides of the same coin. In the last several decades, monastic communities have sprung up as people have tried a formal religion and sought a closer communion with God by becoming monks
Katika miongo kadhaa iliyopita, jamii nyingi za kitawa zimekuwa na watu wengi ambao wamejaribu kuwa katika dini hizi kwa kutamani kuwa karibu na Mungu wanapokuwa watawa.
and nuns.
Wanahitaji kuwa watawa na wataizi.
Tithe worship. Ties in many things with a small village in the southwest of France, the name of its residential ecumenical monastic community.
Ibada ya kitaizi iko katika maeneo mengi ya vijijini kusini magharibi mwa Ufaransa. Ni jina la uchumi wa maeneo hayo, jamii ya watawa.
You go there and sing the Thai chant.
Unaenda huko na kuimba wimbo wa Tai Chant wa Methodist.
Methodist, an introduction to iconography.
Na utambulisho wa vielelezo, tunahitaji vielelezo kanisani, tunahitaji sanamu ndogo ndogo, tumepoteza utambulisho wetu.
We need icons in the church. We need little statues. We've lost our identity. Explore the ancient tradition of icons through the eyes of iconographer and artist, as well as understanding and experience how icons can be aids to contemplation and prayer.
Kwa hiyo tutafute alama za utamaduni wetu wa zamani kupitia macho ya sanaa. Pia hii iendane na uelewa wetu na uzoefu wetu wa jinsi gani sanamu hizi ziendane na maombi ya tafakari.
What does the second commandment say?
Amri ya pili inasema nini?
It forbids this.
Inapiga marufuku vitu hivi.
Now, is this a Roman Catholic or is it not?
Na sasa hili ni kanisa Katoliki au sio?
Is it Jesuit controlled or is it not?
Ni maelekezo ya Majesuiti au sio?
Journaling through active imagination.
Kuandika habari kupitia taswira ya kiroho.
Have you ever thought that you would like to journal, but always end up starting with a blank piece of paper?
Umewahi kutaka kuandika habari lakini ukaishia kuanza tu kuandaa karatasi nyeupe halafu ukaishia kutoandika chochote?
So now let's get this active.
Sasa hebu twende. Hii ni hali ya afya njema na uzima, wanasema.
Wellness and health. It's also part of it. The New Ages are better at it than we are.
Ni sehemu pia ya watu wa kizazi kipya kwamba watu bora kuliko sisi.
Let's look at the Presbyterian webpage.
Hebu tutazame tovuti ya Wapresbyterian.
Muundo wa kiroho ni nini? Muundo wa kiroho ni shughuli za Roho Mtakatifu ambazo zinajenga maisha yetu ili tufanane na Yesu Kristo. Mfanano huu ni mmoja wa kina zaidi na Mungu na wenye huruma zaidi kwa uumbaji. Inaonekana nzuri. Roho hufanya kwa mtu mmoja mmoja na kanisa kwa ujumla, akiliumba katika mwili wa Kristo. Tunashirikiana naye kufanya kazi ya kiroho kupitia mazoezi yanayotufanya kuwa wazi na wawajibikaji katika mguso mkubwa wa kiroho.
Disciplines such as Sabbath, works of compassion and justice, discernment, worship, hospitality, spiritual friendships, contemplative silence.
Mambo kama utunzaji wa Sabato, kazi ya huruma na haki, utambuzi, ibada, ukarimu, marafiki wa kiroho, ukimya wa tafakari.
Presbyterian, Calvin will freak.
Mpresbiteria Calvin atazimia akiona haya.
Walking the sacred path.
Wanasema kutembea katika njia takatifu, ungana na wengine katika safari ya ajabu kuelekea kwenye moyo wa kituo kitakatifu.
Join so-and-so with a wonderful journey into the heart of the sacred center. And we'll go to the cathedral through a series of workshops, training of the chosen will explore historical archetypes.
Na tutaenda katika majengo hayo kupitia mfululizo wa kazi. Kuwafunza waliochaguliwa kutaongeza utafiti katika mambo ya kihistoria.
We'll go to those holy people of the past who were all Roman Catholic saints.
Tunaenda kwa hao watu watakatifu wa wakati uliopita ambao wote walikuwa watakatifu wa Katoliki.
The labyrinth as a tool, labyrinth facilitation, engaging ritual meditation, lecture, art, music, circle.
Labyrinth hapa inajihusisha katika uwezeshaji wa tafakari za kidini na mafunzo au sanaa ya mziki na mduara mtakatifu.
What does all this nonsense mean? Let's go to Sacred Circle.
Ujinga wote huu unamaanisha nini?
Here is the labyrinth. You walk in the labyrinth
Hebu twende kwenye huu mduara mtakatifu. Hapa ni labyrinth.
and you find your spirituality by not knowing where you're going.
Unatembea humo na kujikuta hali yako ya kiroho bila kujua wapi ulipo na wapi unapoenda.
You light your little candle and you have your little prayer beads.
Na unakuwa na mishumaa midogo na unakuwa na rozari yako ya sala.
Who uses prayer beads like this, by the way? Roman Catholic Church.
Akina nani hawa wanaotumia rozari hizi?
The Sacred Circle Company.
Ni Wakatoliki.
That's what the Presbyterians want to take.
Mduara mtakatifu.
It is an exciting, innovative partnership offering the essential material, guidance and information for nurturing spiritual home.
Hiki ndicho Wapresbiteria wanachotaka kuchukua. Ni ushirikiano wenye ubunifu mkubwa sana unaotoa miongozo na taarifa kwa kulea hali za kiroho za nyumbani.
We specialize in resources for care for the soul, labyrinth, small group studies, retreats, workshops, aids to meditation and prayer, as well as mentoring of individual pilgrimage.
Tunakuwa na rasilimali kwa ajili ya kujali roho na makundi madogo madogo ya mafunzo, makongamano, kazi, misaada katika maombi na tafakari za pamoja na kuwaelimisha watu mbalimbali wanaosafiri.
Are these people crazy?
Je, hawa watu wamechanganyikiwa?
The 12 heavenly practices of a new church.
Mazoezi 12 ya mbinguni ya kanisa jipya: utulivu, uhusika, unyenyekevu, ukimya, ufahamu, uponyaji, upole, ibada, utakatifu, urahisi, mwangaza na hali ya kimbingu.
Stillness, detachment, humility, silence, discernment, healing, solitude, devotion, holiness, simplicity, delight, heavenliness. Is there anything about salvation in Jesus Christ here?
Je, hapo kuna chochote kuhusu wokovu katika Yesu Kristo?
God is doing a new thing now.
Wanasema Mungu anaumba jambo jipya sasa, anaumba kanisa jipya kwa ajili ya kizazi kipya, na sisi tunapaswa kuwa sehemu ya kanisa hili.
God's creating a new church for the new age now. And we have to be part of it. We need spirituality in practice.
Tunahitaji mazoezi ya kiroho.
That they quote the Presbyterian Office of Spiritual Formation.
Wananukuu kutoka ofisi ya Presbyteria ya muundo wa kiroho.
Good definition. Many sources offered.
Tafasiri nzuri hii ilitolewa na vyanzo vingi sana.
Go and study what these people are saying.
Nenda ukasome ambacho watu wanasema.
Sealing versus formation.
Muhuri dhidi ya muundo.
Revelation 7:3, saying, hurt not the earth neither the sea nor the trees till we have sealed the servants of our God on their forehead.
Ufunuo 7:3 akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Isaiah 8:16, bind up the testimony and seal up the law amongst my disciples.
Isaya 8:16, ufunge huo ushuhuda ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu.
I quote to you from a book called Maranatha.
Ninanukuu kutoka kitabu cha Maranatha.
Just as soon as the people of God are sealed in their forehead, it is not any seal or mark that can be seen, but it's settling into the truth, both intellectually and spiritually, so they cannot be moved.
Mara tu baada ya watu wa Mungu kutiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, sio muhuri au alama yoyote iwezayo kuonekana, bali ni kutulia katika kweli, kiakili na kiroho, kiasi cha kutoweza kuyumbishwa.
Just as soon as God's people are sealed and prepared for the shaking, it will come.
Mara tu watu wa Mungu watakapotiwa muhuri na kuandaliwa kwa ajili ya pepeto, tukio hilo litakuja. Kwa hakika limekwisha anza tayari.
Indeed, it has begun already. The judgments of God are now upon the land to give us warning that we may know what is coming.
Hukumu za Mungu sasa ziko juu ya nchi kutupatia maonyo ili tuweze kujua yanayokuja.
The days are fast approaching when there will be a great perplexity and confusion.
Siku zinakaribia kwa haraka sana, ambapo kutakuwa na hofu na kuchanganyikiwa kwingi.
Satan, clothed in angel robes, will deceive, if possible, the very elect.
Shetani akiwa ndani ya vazi la malaika atawadanganya wengi, yumkini hata wateule.
There will be gods many and lords many.
Kutakuwa na miungu wengi na mabwana wengi, kila upepo wa mafundisho utavuma.
Every wind of doctrine will be blowing. I want to suggest that spiritual formation is the counterfeit to the sealing of God.
Nataka kupendekeza kwako ya kwamba muundo wa kiroho ni bandia ya muhuri wa Mungu.
The settling into the truth so that you cannot.
Kaa katika ukweli ili usije ukayumbishwa.
And we need to study the Bible as we have never studied it before.
Na tunapaswa kusoma Biblia kuliko ambavyo tumewahi kuisoma kabla.
And we need to cling to what is truth and righteousness.
Tunapaswa kushikilia ukweli na haki yake, na tunapaswa kuzishikilia shuhuda tulizopewa na Mungu ili tusije tukaanguka katika mitego hii.
And we need to cling to the testimonies given by God so that we don't fall into these traps. And these traps are being prepared all over the world.
Na mitego hii inaandaliwa kote kote duniani.
I don't need some hocus pocus spiritual mumbo jumbo formation.
Sihitaji maigizo ya kiroho. Sihitaji miundo hii ya uongo ya kiroho.
I Need a walk with Jesus Christ, and that is all I need.
Nahitaji kutembea na Yesu Kristo, na hicho ndicho pekee ninachokihitaji.
Alice A. Bailey foretold of what he termed the regeneration of the churches.
Alice Bailey alielezea kile alichokiita urejesho mpya wa makanisa.
Her rationale was this: the Christian church with its many branches can serve as John the Baptist, a voice crying in the wilderness, and as a nucleus through which illumination may be accomplished.
Mtazamo wake katika hili ulikuwa, kanisa la Kikristo kwa matawi yake yote yanaweza kutumika kama Yohana Mbatizaji, kama sauti iliayo nyikani, au kama nishati ambayo kwayo mwangaza mkubwa unaweza kukamilisha dunia yote.
I don't need that kind of illumination. I'm crucified with Christ, says Galatians.
Sihitaji aina hii ya mwangaza. Nimesulubishwa pamoja na Kristo, asema Wagalatia.
Nevertheless, I live, yet not I, but Christ lives in me.
Lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself.
Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
The Jesuit Counter-Reformation is almost complete.
Mpango wa Majesuiti ni kuwa matengenezo, na sasa karibu unakamilika.
It has a few, very few things left that it has to wrap up.
Yamebaki mambo machache sana ili waweze kukamilisha mipango yao.
Be careful that we are not wrapped up
Kuwa makini sana tusije kufungiwa ndani ya mpango huu, miongoni mwa hawa ambao watanaswa.
in amongst Isaiah 64 verse 8, yet, O Lord, you are our Father.
Isaya 64 aya 8 anasema, lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako.
We are the clay, you are the we are the work of your hand. You belong to God.
Wewe ni miliki ya Mungu.
You don't belong to anyone on this earth.
Wewe sio miliki ya mtu yeyote duniani.
You don't belong to your husband.
Humilikiwi na mme wako, humilikiwi na mke wako.
You don't belong to your wife. You belong to God.
Wewe ni miliki ya Mungu.
You are accountable to God for what you believe, you practice.
Unawajibika kwa Mungu kwa yote, yote unayoamini na yote unayoyafanya.
And nobody has the right to merge someone else's character into his.
Hakuna hata mmoja mwenye haki ya kuilazimisha tabia yake iwe ya kwako.
That is control. They control you.
Hiyo ni mipango walionayo kukuteka.
All things do that. They use neuro-linguistic programming, whatever techniques they use.
Wanatumia programu zote hata za kisasa, lakini mbinu zozote wanazotumia hazitoki kwa Mungu.
Jeremiah says in 18 verse 6, O house of Israel, cannot I do with you as this potter, said the Lord?
Yeremia 18 aya 6 anasema, E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi kama vile mfinyanzi huyu anavyotenda?
Behold, as the clay is in the potter's hand, so you are in mine hand, O house of Israel.
Asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli.
Our spiritual formation
Matengenezo yetu ya kiroho ni badiliko ambalo linapaswa kufanyika mikononi mwa yule tu unayeweza kumtumainia.
is a transformation that has to take place under the hand of the only one you can trust. And don't let anyone rob of your seal.
Na usiruhusu mtu yeyote kukupora muhuri wako.